Sound iko on. Alrighty. Karibuni sana, karibuni sana. Nyinyi mnaendelea kufanya mapenzi yenyu. Ulavidavi zimecha mimi nigotee watu wetu hapa. Bolo, we get the point, ni wako. Bolo, unajua Bolo ni okay. Bolo BF ni kama amemeet Mueni leo na hayuko sure kama atapewa. I'm like, relax bro, it's yours man.
Sasa nikuulize swali, Obinna, ushaijaribu this other side of Cumberland?
Chill. I have two baby mamas from Ukambani.
So you should be understanding whatever is happening.
I know. Amelongwa. Wameleta mababu in the mix. Tutakuja kwa hiyo conversation. Ni mfanyeni mambo yenu, unajua fundi ni mjamo tu.
Ndi ni mmoja bro.
Unakuja huko. Dapaman, kuja bwana usome hawa watu jamani. Ndio hiyo tuone akina nani wamedonjo tu Dapaman.
Uko sawa hapa man, inafaa ikuwe pale.
Aya. Sami Njuguna Bolo amekanyaga waya ya sound. Happy Clara Bolo ni wetu. Lea Lynn Bolo, Monica Tito fundi ni mmoja tu. Mili Ngaira last shot. Bridget Wambua, Bridget ama Bridget? Bridget Wambua ndani.
Bri?
Sasa ndio hii hapa. Bridget. Bridget. Aya. Luna Eve, our husband with his wife.
Wow.
Hello. Kapanga mwenyewe. Obinna, hiyo till ya nini please?
Tili inakwanga ya
Safaricom. Safaricom. Kuna till ya ni Airtel.
Anajifanya juu na ndiye anatumia kucollect. Sema lazima watatoanisha.
Dapaman. Think
Before you talk.
before you respond.
Oh.
Listen to understand. Don't listen to respond. Till near.
Oh, kutuma kakitu. Till ni ya kakitu.
Thank you. How nice of you to join us.
Okay, thank you.
Welcome.
Ati mweni?
So mnasema hiyo till near si ya kitu. Nilisema nyinyi wa ngudi. Sema ngudi.
Ngudi.
Ni wa stingy yani. Mtu anaona till ana ignore wakati till iko hapo juu acha mimi niangalie hapa chini Obinna TV Studios.
Oh. Nyoka iko kwa mfuko. Akiingiza ndani.
Nyoka.
Nyoka. Stingy.
Oh. Okay, hiyo amesema hiyo. Yeah, so when you see the till there and you love the show and you love what you're doing, tuma kitu man. Yeah, to sababu tumeweka till juu mko na tabia ku reverse. Tulikuwa tunaweka namba ya Omosh. Mnaona tuma 20 bob. Alafu na reverse 20 bob. You're like, yo man. Yeah, so tuzoeane. So mwache hiyo stinginess yenu, tuma kitu. Kwanza hii episode inaenda kubamba sana. Hapa conversation we are about to have. We ngoja tu. Kuna wawili wamependana, huyu pia sasa pia kuna wawili wanafanya kazi pamoja. So be ready for greatness. So ukiona conversation imebamba unatuma kakitu hapo. Yeah.
Rispa Ngasheri mweni acheki. Happy Clara Bolo ni wetu sasa. Sheila mweni acheki ni venye hamjui.
Ati mwenye acheki.
Sheila Kipetu Bolo kipindi ni yetu tulia. Puri Nash Obinna we hivi ameweka emojis za hivi. Benz Bange kukula tu. Brigid tena amerudia. Acha tu scroll mpaka chini. Tesha Obinna outfit imeweza. Of course anakuanga hivyo. Hesbon the Gospel Kido cool. Emily Gaite Bolo jamani. Loving the Gospel Kido cool. Celestine Sami Dapaman is real. Kienyeji Promax hivyo tu. Haya. Patrick Kibe Dapaman brain mtu wangu. Iko kidogo. Wapi Clara? Natuma 10 bob.
Nilikwambia si comment zote unasoma.
Unasoma.
Ai, kama hiyo yenye unataka kusoma hiyo ungesikia.
Ruta. Ruta.
Ruta ina bafa.
Ni babafa. Haya. Jeniko our wife. Maria Rex Fundi ameng'ara. Melvin Musula hello from German. Hesbon Mumai fundi ni mmoja tu Kenya mzima. Mili Ngaira our only fundi. Fundi jamani. Dani Mucheni locked in. Adan Ibrahim Bolo mzee mkuu. Jeniko tena our wife. Florence Ochanda I live I love Bolo's outfit. Kisungu kidogo inapitanga. Luna Eve, muniachie sasa bosi amechoka. Na Luna anakuwa tu Mkamba najua. Givali, bosi ni jina gani? Givanilis nani Mluya?
G V Na Lis.
Sio
Juvinalis.
Jivinalis Barasa live from Dubai. Jane Sam, hello Obinna. Eric Bosire watching live from Kisii. Ramla Baby watching live from Saudi Arabia. Nancy Mukazivi, Nigeria tuned in. Watu wako wamekuja. Obize Obize, nimekuita mara ngapi? Anasikia. Janet Anzala, Dapaman. Hiyo nimetumia common sense. Wanarudia tu.
Hapa manumai pendwa.
Na nani? Niambie tu napendwa na nani?
Mimi sijui. Mambo ni mingi.
Bosi wanatuma hapa moto moto moto. Mwingine anasema from USA na wacheki. Obinna, wacha macho mbaya. Wewe, huyu hakutaki bosi.
No, majombani nimeangalia naye kina Bolo.
Lakini pia wao wana lavidavi.
Wamekam, unajua ni ile ya nye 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 bubu. I'm like, where are your people? Like you don't have nye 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 bubu ni tumepika chapo kwetu.
But ni wake.
I'm like,
Anafanya ngo
ndio hiyo hiyo. Wako hiyo like
ama tu haya mara kanjo takusema kwa mama akikuja ukionja sukari
you did not miss your childhood. You lived. Wewe umeishi.
utoto.
You know umeishi. It's a good thing. It's a good thing. Yeah.
Aya, Bolo tulia ni wako.
Good.
Obinna blink twice. Wewe. Lakini mnaoneanga mdozi. Hamtakingi mdozi, si ndio?
Mambo ni mingi.
Obize siku yako iko tu.
Yeah. Siku yangu itafika, nitawasumbua. Ni venye tu mtu niko naye hapendi public nini.
Lakini
Peni nimemwambia oh.
umesema unaingia kwa kina Kerubo.
No, huyo sasa ni hiyo ni branch. Kuna main alafu sasa una
Umesikia sauti?
na huko Keruboni kutafuta boy child, tunatafuta mtoto boy.
Umesikia sauti ya kimunyu. Kitire ati chui.
Hapo unasema nini? Sauti ya Kitire.
Kitire ni nini? Kitire si ni moto.
Wewe unasema vitu umejua.
Moto ama nare.
Kitire. Tire ni bangi.
Ama hii kitu ndio imefanya. Okay. Kwa kina Kerubo natafuta boy child, si ndio?
I'm looking for a son. But haimaanishi sina mtu, niko na mtu, but ni hapendi tu public.
Ni venye umesema tu hutaki kwa adopt.
Unajua Mueni anapenda public. She lives and thrives there. She builds a kingdom there. Bolo pia anapenda public. Au kunyang'anya public, nikakunyang'anya Diana na Bahati public. Watakufa. Ni nini? TikTok. TikTok. Yeah. So kuna wale wenye sasa hii hawataki wako zile ati unaenda wapi? Penye kuna watu Enda tu peke yako.
Anajificha kaa bangi.
No, hataki tu hiyo because public pia iko na challenges. Tuta discuss na utacheki. But hapo yako strong.
Lakini kuna watu tu, kuna watu wenye wamezoea public na kuna
Hao roho yao si hao wamezoea. Huyu roho yake ni mawe. Ule ni mwingine. Ding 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 ding. Uambie nini online kesho hata kama anafanya tena ingine mko zile he? Okay. So kuna wale wamezoea, alafu kuna wale online haizi akiambiwa tu kitu kidogo hivi, we hiyo nyumba sasa ikaliki.
bosi unapenda umbea.
Oh. Of course, nani hapendi umbea? Wewe upendi?
Ningekuwa hapa.
Oh, speaking of umbea ya choo.
Hey! Aya, somanga, somanga.
Ama weka till.
Yaani unanipea kazi.
Sasa si umbea inakuja.
We? Waluya wakipata cheo. Nipe umbea.
Unaenda like samaki samaki hapa, unakuja na kavits kako ama Demis. Mluya anakuambia sasa sinaleta.
Tupe umbea.
Mluya anakuambia unapata hapo Mluya soja. Wewe pause. Paki yako huko. Pak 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 ako kakitu kako pale. Unajua ndiye amepewa tu promotion ya kusimamia wengine. Anyway, last week on Wednesday kuna mtu akanipigia simu akaniambia nikupeleke mahali.
Mimi?
Mimi sasa kuna
Sema akaniambia anipeleke mahali.
sasa sinasema
Guru niletee
Stop talking in
nikupeleke venye
sleep.
third person.
alisema.
Okay.
Venye yeye alisema nikupeleke mahali.
Okay. Mahali.
Kuna hii hoteli hapa town hapa mrefu hivyo, ukifika Archives hiyo mrefu ya round.
Hebu shone hapa.
Kama imeraruka.
Hauku umejua. Ati hebu onyesha mrefu aje?
Fundi yako
Ah, huyu haikangi viraka. Huyu si fundi wa viraka.
nimefanya ite sasa aone ndiye aseme haya, si eti aripe asone mpya
Ah, huyu si fundi wa viraka. Ati umesema hiyo hoteli mrefu aje?
mrefu alafu ni ya round. Unaona ukifika Archives pale kwa statue iko pale hivyo.
Inafika wapi?
Sasa ukiangalia sasa hivi round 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 inaenda juu. Sasa hapo ndani hoteli iko hapo. Sasa nikaenda tukakunywa kachai, wakasema wanachukua wako nini, wakaleta ile kitabu ya kusoma chenye wanataka. Nikasoma, osaisoma
Kimbiza hii story.
osaisoma hiyo nini hiyo kitabu kama storybook ya kufaulu kwa maisha. Nikasoma, nikachagua chai ya maziwa na sambusa.
Ulisoma kitabu all that while ndio uchague chai maziwa na sabuni.
Sasa ule mtu alileta hiyo kitu nichague.
Okay.
Nikachagua chai na sambusa. Sambusa kadogo. Wale wangeniachia bili ningeosa hapo ndani ama ningechonga viazi. Sasa nikakunywa nikakunywa, nikasikia kwenda haja kubwa. Nikauliza haja naenda wapi? Soja akakuja akanipeleka akaniambia you enter there.
Nilipelekwa kwa washroom na soja.
Lakini hatukuingia. Tukuingia na yeye, yeye alibaki nje.
Mimi sina wasiwasi na nani aliingia. Mimi I'm just like kama soja na anakuonyesha washroom, then uko kwa restaurant, uliko kwa hoteli.
Mimi
Two different things. Hotel.
nikaingia. Vitu zingine tuambienge before tujaibise huku nje. Mimi sasa nikasokonywa live kwa nikakaa kwa hiyo bakuli ya white. Si nikajisaidia nikasukuma nikasukuma. Yaani hata sikuhitaji tisu. Yaani kuna chozi na kupangusa sasa yenyewe.
Sio kitu nimeisema hapa before.
Nilisikia tu kitu nyefu nyefu nini kwa sehemu ya tupu inapiga yenyewe maji womu womu. Mimi karibu ni ndani. Mtu anatembelea tena nyuma. Maji chu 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 chu. Na inajuaje umemaliza?
You tell us, mimi sijui yako inaanza kumwaga maji before ufinye. Mimi nilienda unafinya hapo, alafu unachagua unataka maji warm ama maji baridi. Alafu na nini, alafu pia hiyo kiti pia ni moto, alafu inakupuliza.
Kale kanafanya ati.
Oh my goodness.
Sasa bosi, mimi nimekaa hivi, wanajua wanajisaidia na uko starehe.
We.
Sasa ni saa maliza, nakata kaa ng'ombe. Sasa, alafu ni womu moto. Kumaliza. Sasa tena maajabu iko hapo kwa mlango hapo.
Unajua forex huanza hivi.
Ile ni maji.
Inaanzia ukianza kuenjoy hapo.
Ah, bosi nakuona sana.
If you don't get it, kenda kwa chikugo, chikugo.
Sa, okay,
Ama Bolo nimedanganya. Sinaanzianga hapo.
Bolo, ningedu sijawahi fanyiwa hivyo.
Ungetoka teke. Of course hata watu join forex hajaifanyiwanga hivyo. There has to be.
Bosi, for the first time choo imenipangusa yenyewe.
It's fine.
Imeniosa.
It's okay.
Ningedu.
No, ungeenjoy too. There's nothing else to do.
I enjoyed.
Good.
Nilienjoy choo nikatoka.
It's the beginning of the end.
Sasa kufika tena hapo kwa mlango, kwa mlango. Hapo kwa mlango ni saa nao. Sasa hakuna ile kitu ya hii itishu hii ati, hii kama hii ya samaki samaki hakuna. Inafanya hivi. Alafu inafanya inatoa nini hewa moto na baridi kidogo. Nilienjoy. Hiyo tu ni hoteli yenye nimesaenda Nairobi nikaenjoy maisha. Na nilienjoy tu choo na hapo hivyo. Inaitwa sijui boiling water sijui nini.
Umesema hata ile samosa na hiyo chai huko enjoy.
Sasa kasambusa ni kadogo.
Ulienjoy choo.
Sambusa ukiweka kwa mdomo inaenda yote.
So umerudi huko tena?
Sasa si tulienda hivyo, sijarudi tena.
Unapanga kurudi?
Nikipata msikaji.
Au ulikuwa uko na mshikaji?
Si nilikuambia mtu mwenye alinipeleka, alinipigia simu akaniambia nilikuona kwa Obinna, so kuja nikupeleke out.
Mwanaume ama mwanamke?
Ani dem. Sio mwanaume. Dem.
Kuwa careful na dem anakupeleka place. Unajua dem atakupeleka mahali akubaye lunch alafu aanze kusema amekuweka. Sema, oh, I've been feeding you in this Nairobi. Uko like, come on man. Uninunulia hata kununulie maji.
Sambusa tu, ile sambusa moja.
Kwa nini namdanganya? Haya.
Ya hiyo ndio ilikuwa ya wiki. Wacha nirudi kwa guest
Haya, karibisha wageni wetu.
Bolo. Yaani nimetamani sana kumeet Bolo.
Uje meet Bolo?
Wapi?
Oh yeah, clearly mnatembea places tofauti.
Nakuambianga sasa we Nairobi umenivusa boundaries.
Okay.
Basi mwacheko kwanza. Ni wako tu Bolo.
Amwache kidogo.
Yawa.
Anafanya watu wanafeel kama yatima, si ndio?
Yawa, sasa lakini kama Mueni, hai.
Mm. Hello.
Hey. Kama kuna mtu mwenye anafanya mimi ninge kwa kamba ni wewe. Ile design Mueni anararua gumzo online. Hey! Anararua gumzo mpaka unasema, hey, kama hii ni confidence ya mademu wa Kamba, wacha niende huko. Wanararua gumzo na confidence. Congratulations.
Thank you. Thank you.
Ah, imetosha.
Wewe wacha mdomo.
Bolo siendi na yeye, ni handshake tu.
Ah, utavunja mkono.
So mimi naitwa Dapperman.
Mhm.
Huyu ni mtosi wangu. Aliniokota nikivaa Pampers Town Archives.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona sasa niko handsome.
Mhm.
I can smile before in front of people, mbele ya watu.
Mm.
And I'm happy to be here. Sasa naomba nikuletee kinywaji.
Mhm.
Tuko na sarubati,
Mhm.
warm water, cocktail, jaba juice na soda.
Mhm. Mhm. Mm.
Which one do you prefer?
Sharubati.
Sharubati.
Mhm.
Aina gani? Sasa tuko na sharubati tofauti tofauti.
Passion.
Passion.
Mhm.
Wow. Wacha tuende kwa mkuu. Mr. Bolo Bespoke. Fundi ni mmoja.
Mjamo.
Mjamo.
Hujasema Afrika, sema fundi ni mmoja Afrika.
Mhm.
Hiyo sasa si ni kama advert.
Ha? Ati?
Hiyo si ni advert.
Unajua mdosi wako kwa payroll, so lazima useme. Sema fundi ni mmoja Afrika.
Huyo mpatie tu advert.
Usijali utafukuzwa tu kazi lakini si leo.
Huyo amelipia.
Okay.
Huyo amelipia.
Mr. Bolo Bespoke. Fundi ni mjamo. East and Africa. Africa. Sasa tunarudia na wewe. Fundi ni mjamo Africa.
Correct.
Wow. Congratulations. You are a brilliant man.
Utafukuzwa kazi leo.
Wewe ni mtu wa makini wa maana sana kwa society.
Asante.
Congratulations.
Ko?
Naomba nikuletee kinywaji.
Sumalize hiyo word.
Lete maji.
Kong?
Congratulations.
Congratulations. One. Naomba nikuletee maji. But niko na roriasio nyumbani. Naomba tu nisoneko nguo yenye nastua watu kwa village for free.
Nitakushonea.
Nimeomba.
Na kwani mdosi akilipa mshahara inaenda wapi?
Sasa si nimeomba.
Sasa mimi nimeomba pesa.
Thank you very much. Acha nikuletee maji. So umesema sarubati.
Asante.
Sawa sawa. Mdozi na wewe?
I'm okay.
Uko sawa?
Congratulations.
Karibu nijiume.
Haya, the video tuanze kipindi. What's up, everybody? Welcome to Obinna Show Live. It's Monday. Yeah, okay, well, it's Tuesday. It's 1 in the AM, but it's still Monday over here. And when it's Monday, it's time for Obinna Show Live. You stop everything you're doing, you stream the biggest show this side of the Sahara. All right? Asante sana for tuning in. Asante for being an insomniac. Tumejua ni usingizi hauna. Shida ni mingi, but tumeshukuru. Mungu anafanya mambo yake. Usingizi haikuji na uko na bundles. Sasa ona uko hapa. So karibu sana. If you have not watched the previous ones, you should do so because we've had some pretty interesting conversations. Busi and Lion just left. And before that one, we had Joachim and, of course, Gaucho in a very interesting, heated conversation. And before that one, we had Rono. Those are the episodes you need to catch up on. But right now, we have another one for the book. This platform brings you inspirational and motivational conversations because every Monday when we convene over here, I want to educate you. But above all, we want to entertain you. So be ready to be entertained. And if it's your first time here, consider subscribing because we are getting to a million subscribers before December 2025. Pages ni tano. Obinna TV, Obinna TV Extra, The Obinnaz, Obinna TV Updates, and Zabe. Finya tu pale like, finya subscription, alafu kwenye comment section mambo iwake. We're coming live to, of course, from Samaki Samaki on Othaya Road. If you want to have a good time with your person, pitia hapa. The ambience is amazing and also privacy. Kaosh iko hapa, parking slot, wifi iko strong, alafu mankuli. Kwa wale hapendi seafood, pizza na nyama choma pia iko in the building. You can pass by for that one. Now, together, for the first time on Obinna Show Live, makofi tafadhali! Bolo Bespoke and Mueni.
Mm-hmm.
Ti-ti-ti-ti-ti.
Drum rolls, drum rolls, drum rolls, drum rolls, drum rolls.
Isukuti dancers. Isukuti dancers.
Kwani hakuna red carpet?
Isukuti dancers. Isukuti dancers.
Sijaona red carpet, sijaona Isukuti dancers.
Mumekuja kama tumefundo. Red carpet nakwanga hapo.
The welcome, yani expectations zilikuwa huku juu.
Yes, leteni your red carpet. Leteni your red carpet.
Nilikuwa nadhani Obinna unakuja na bodyguards, sijui hostess, sijui nini, unanikujia kwa gari, hata hujanikujia kwa gari.
Red carpet inakuja. Biro.
Mi lazima niseme.
Haya.
Acha niseme nitoke, kwani shida iko wapi?
Red carpet inakuja. Sasa red carpet tukunyime. Inakaa mtuweke watu hapo sasa.
Niwekewe red carpet hapa chini. Look at my shoes.
Hey.
Mm-hmm.
Wewe, sikuwa nimeona za Mueni.
Wacha leo nikusamehe. I can rant here all day.
No, no, no. Right.
Complaints back to back.
Right bwana. Patia nani akuja weke Dapa manako wapi?
Yeah, niwekewe red carpet.
Patia Dapa man akuja afanye hiyo maneno.
Nitakujaje hapa nakosa kuwekewa red carpet? Look at my wife's shoes stepping on the floor.
Dapa man akuja.
Mm.
I need red carpet.
Designer and above. Mm.
Baby, no, you know, I show them your legs.
Mm.
Look at you, look at you. No red carpet.
Sorry. Don't biro is coming. Hii ni brand gani ya kiatu?
Hata kochia dancers hawako.
It's Balenciaga.
Mpaka kochia wewe sasa unakuja.
Nimesikia Gaucho alikuwa hapa, Mbusi alikuwa hapa. They should be here clapping and waiting for us to do our thing.
Okay.
Why did they wait?
I think tunaweza piga Gaucho arudi. Swali ni will he?
Mbusi anafaa kuwa hapa na ni welcome.
Anasema brrrr.
Abrrrr.
Weka red carpet bwana. Huku jua mtu anakuja hapa ni mheshimiwa.
Red carpet.
Weka hii side nyingine, hii side hivi. Hii ingie chini ya kiti.
Mtu wa kuinua mguu ako wapi? Hata tu leo to behave. So that's how you treat a Luo man.
Sukuma, sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani bwana. Unajua ni akina nani wako hapa wewe?
You know? This is how you treat a Luo man with the...
Okay. Ndio hiyo.
You see? And now that's a show. That's how we pull up. Babes, are you
Mnyamwezi.
Sasa Omera,
comfortable?
I'm comfortable.
sudhiro hii kitu ifike kwa nini huko yao.
Ifike mwisho.
Timu ni nane.
No, you know when we show up here, it has to be different.
Alafu sukuma pia ingie chini ya kiti kidogo ile side nyingine. We!
You know, I've just redefined Obinna Show. So at least people that are going to come after this, they know the standards.
We'll be having a red carpet.
You see?
We?
Sasa unaona tunakaa poa. Well, of course you always look good, but now this one kuna venye ime.
Sawa. What else while we are at it, champagne?
Illuminate.
Acha usiseme oh tumekupea stress, tumekupea bills zingine haziko.
Okay.
Juu nikitisha saa hii.
But poleni. Hey, where?
Something aged, right?
Of course.
Wow, Mueni. Wow. Huo pia umejoin yeye.
I'm just supporting my man.
She knows what she chose, you know?
Kidogo.
So,
Aweti John Buda alikuwa kwa ngware.
good to sawa.
Ndio alikuwa kupiga mkokoteni.
Umesema now it's revenge time.
Maskini akibana. But Bolo, me, I'm happy for you.
Sianda uliambwata.
Me, I've seen the growth, I've seen the journey. Bro, me, I'm happy for you. Me, I see what people say. I'm like, you guys don't know where this guy came from, man. Mzee alikuwa na model. Do your thing. Me, I'm happy for you. I've also seen Mueni for the longest time. Like since pia alikuwa kwa hiyo life, then later, even when you guys got together, I've been, and me, I'm happy for you guys.
I know.
What do you remember now that you've seen me for a long time? What do you remember?
Yeah, a lot of things.
Like what?
Ah, ni vitu hatuwezi sema kwa kipindi.
Unajua hata we have not yet been introduced. Usimpeleke mbio sana, tumwache run show.
Babe, unajua Obinna alikuwa na show ingine 64.
Sasa wewe unataka kuharibu maneno.
Lakini Obinna wewe ndio umetoka mbali.
Bolo, Bolo.
Uko hapo unaambia watu venye watu wametoka mbali. Wewe yako tukianza.
Guys, I don't know what they're talking about.
Yako kwanza is an open book, tukianza tu hivi yani. 365 days bado tuko tu.
Umekumbuka show ya 64?
Nakumbuka tulikuwa tunakuja tukiwa wadogo.
Lakini Obinna umehustle. Kai.
Show ya 64.
Na Mueni we pia, we.
Na Tribeca, umesahau Tribeca.
Nilikuwa nashinda huko nikimsupport.
Mi niko na receipts. We. Mueni, hey. Umenikumbusha mbali. We. 64.
Yes.
Hiyo time huku meet Bolo, si ndio?
Sikuwa nimemeet Bolo.
Bado.
So nilikumeet before Bolo.
Wewe wacha wewe.
Yeah. Ulinimeet before Bolo.
Bolo, why are you insecure?
Wewe wacha wewe.
Bolo, skia, what happens in the past stays in the past.
There's nothing that happened.
Nothing happened,
Be clear.
No, see people meeting.
bro. Why are you trying to say that?
People meeting.
No, nothing happened, bro.
Eh?
Mueni, stay out of this. Wacha kidogo Bolo akue na ashikwe
Obinna was my friend.
Hakuna kitu ili happen, bro.
na kiwewe. Mueni, shh.
Mimi si mtu wa kutishwa tishwa.
Bolo, Bolo. What happens in the past stays in the past. You have nothing to worry about.
You know this past thing is the one that they mentioned the other guy. What's his name?
Which guy?
Leo ali mention kwa stage sijui na nini amekubeba sijui nani.
Timothy that.
So is it past? Past ati wewe, mtu mambo ya past, bro.
Sasa ni si tuliambia Timothy Rabebane.
Mi hakunibeba?
Alibeba nani?
Oh.
Hakunibeba?
Wacha wewe. Unajua mambo ya past ni mimi.
Bolo kunywa maji moto ni nini? Calm down.
Mambo ya past.
Hawezi nukia fiti na ukae fiti alafu kuna pressure.
Bro, do you know how much I paid dowry? So I don't hear any past thing.
I was there. What do you mean you paid me half a million to MC your ratio and you're talking like I was not there?
So that's, if you know that, why are you bringing up past?
I was there.
Bro, do you know how much I paid dowry for this woman?
I'm just saying. Me, I'm in remind. Ndo niko like, oh wow, ndo nikakumbuka.
I don't want you to be reminded. I don't want you to be reminded.
Sorry. Hey, mbona sasa why are you regretting?
Can I have somebody? Can I have somebody, one of your people, pull this thing close to me?
Babe.
No, I want it close. You know the kind of...
Umejipea kazi, wacha Dabaman akuja afanye. Hiyo ni kazi ya Dabaman.
Yes. Suti yangu, like,
Wacha Korir.
Msistress Korir, esuti si stretch.
Oh, respectfully, by the way. You know, I'm very humble.
Baba man, songeza.
Na unajua mtaanza kunikumbusha siku zangu mpaka za mkokoteni. Nimesema tu respectfully.
Yeah.
So si ni kama ni kiburi, but
Songeza nini? Yaani mkokoteni ulikuwa unaweza vuta, lakini sasa kuvuta meza.
Baba man. Thank you, Baba.
Wow, aki pesa.
Thank you so much.
Pesa, yaani huwezi vuta meza kando yako na mkokoteni ulikuwa unavuta.
It's the suit, bro. Not mkokoteni inaingilia wapi? Umesema tuko na reference point. Kiburi kipande hivi kidogo inasuppressiwa na mkokoteni pale chini.
Niambie ligi ni ya dola.
Naambia, karibuni.
Asante.
Welcome Obinna Show Live.
Thank you.
And hey, umeona mnafanya mambo.
We're trying.
No, you guys are not trying.
We're trying.
Hey, you guys are not trying. Unafanya mambo. But good stuff.
Ni God.
Bespoke City, it's been a journey. Right now it's like a whole empire. Now tuko na wingi ya watoto. Also another empire coming through. Alafu nimeona watoto pia wanajua animals. Bolo wako hapo, which animal is this, baba? Dinosaur. Okay. I'm like, hey. Bolo akikuwa hii miaka alikuwa amejua hata ongoa. Okay. But it's fine. Anyway, karibuni, you guys look amazing.
Thank you.
I love the combination. Let's describe our attire. Let's start with you.
This is simply Bolo, so I don't know. For the first time, I mean, babe, I'm the one who is dressing and styling you. So I don't know what he wanted to achieve with this outfit.
Okay.
So maybe you should tell us.
Nothing much. Of course, when Obinna called, definitely we show up. And you always show up in style, you know? So today, for my wife, for my woman, just simple thing in pink to show femininity. Looking good. Simple shirt, simple blazer. Polite too, hatutaki mambo mingi, nothing much, nothing sophisticated, nothing complex. You know, people always have the notion that our designs are always out there, extreme, complicated. So they were just pulling up a simple look like me, you see, simple shoes, simple earth tone color, you know. This is us and we are here just showing up in our most humble form, of course, yes.
I want that jacket. That jacket is dope.
Kwanza sema fundi ni mmoja Afrika.
Fundi ni mmoja Afrika. Si huyu amejua. Kwa nafikiria wajui, they know.
And it was Philipp Plein.
Takupanga bro.
Huh?
Philipp Plein.
The jacket. It's called Philipp Plein.
Yeah, the print and the thickness.
Ah, that one and that shirt.
Yeah.
I like the way inaka Chapo.
Yeah, it's white collar.
Yeah, I like that one.
Old school. Just simple look, nothing much.
All tailored, by the way.
Yeah, I want that whole combination.
Of course, yes. Any day, anytime.
Yes, amazing.
Say no, mama boy.
Good. Karibuni sana Obinna Show Live. We've been waiting for you guys. We have a lot to unpack. Yeah. Sasa sijui tuanzie juu ama tuanzie chini. Then also, you guys have said a lot on the digital space. Mpaka mimi kwa tu zile za man, we, he, hawaogopi. I'm like, of which now let me just ask. Nyi mkitoka kusema vitu online, mnaweza fika kwa umejamiana?
Hatujamianangi, tulimaliza kujamiana kitambo.
Like mtu anasema, hey babe, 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 umechoma, mbona ulikuwa unaambia hiyo story ya hivi na hivi?
But you know, part of healing is being able to speak about it freely. Unanielewa?
For real.
Sisi ni maboys, unajua. Apart from us, sisi kuoana. We are boys. Mi na Bolo, we discuss our hiyo past yenye ilitusumbua for so long. Naambia huyo dem hakuwa ameweza. Ananiambia huyo dem alikuwa ameweza lakini kuna kitu fulani. We talk about it because it is our past. It's something that we tuli outgrow. So there's nothing kujam bebu na jam.
Kuhusu nini?
Nikikukumbusha mambebes wa yours.
Sasa ni nini ya kujamu?
Eh? Wengine hawajaweza, wengine walikuwa.
Hakuna. Lakini babe, mademu wangu si walikuwa deadly.
Sips water.
Walikuwa deadly.
Hata ni nguo ni mzito. Kidole hivi. What did you say? Oh my God.
Hawakuwa wa hot.
Unajua nilikuwa naendesha mkokoteni lakini standards pale
Testa alikuwa amerusha huko Kendu Bay. Hakuna standards alikuwa
Ulikuwa na standard na madem.
rooftop.
nazo.
Huh?
Babe, hukuwa na standards.
Wewe.
Let's just be clear.
Ah.
Hata standard moja.
Lakini babe, kama wewe nilikukatia na mkokoteni na ukaingia box, kwani wewe si standard?
Ulimkatia ukiwa na mkoko?
Babe, ulikuwa unapiga look after mkokoteni. Ukinikatia unadhani ulikuwa unaendesha mkokoteni?
Sasa hiyo look ilikuwa part you.
Babe, unajua ulikuwa unapaka mpaka unapaka lip balm.
Hello.
Angekukatia akiwa na mkokoteni ungeingia box? No.
Sema tu no. Sema well.
Well, lakini unajua alinikatia the lowest. Hata si mkokoteni peke yake, mkokoteni was part of it. Alikuwa anatoa mpaka zile samaki nini ngozi na zile yeah, anachora mbuta na anadua lo ugali pale Mautini.
Au alikuwa anachora mbuta kwa hoteli.
Si Mautini ama ilikuwa Uhuru.
Nimefanya kazi Gikomba, nimefanya kazi Uhuru Market, nimefanya kazi Kariobangi South.
Bolo is the kind of a person ungempata leo na kahasla, alafu in the next 2 hours umwambia let's meet, you won't believe.
Oh, you always has an eye for fashion. Alijua kumachisha kupigisha makladi zake.
Yeah, exactly. Bolo, first date yangu na Bolo, I didn't believe. Alikuwa amevaa pin strip ya blue. I didn't believe.
Ulijua jana kuchwera hizo mavitu?
Si tulienda?
So that was the work I was doing.
Ulimpeleka kwa site?
Sisi tulikuwa kuchoro hiyo in the list of the list. It was the lowest of what Bolo was that time. Bolo was very, yani alikuwa humble, ile humble kabisa.
First time ulimeet wapi?
First time I met Bolo, actually we met Bolo. Me, I used to hate Bolo a lot.
You used to hate Bolo.
Hate Bolo.
Hey, what?
Hate Bolo. Hate.
Because of why?
Because Bolo was a mwanaume wa madem.
Six what?
Yani Bolo is the kind of a man mwenye alikuwa anaingia place, madem wote wamescream Bolo, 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 Bolo. And hiyo bohahe mi sasa mi sikuwa napenda. I think I was like, unaona ule mtu mwenye you're 19, 20, 21, alafu you have maturity, umemature. So Bolo tunaingia hivi kwa room, tumekastiwa ad. Bolo tu kila madem. Ni 6 asubuhi madem wana scream surely. Bolo, Bolo, everybody want to say Bolo, everybody want to. Unaona tu vile Bolo sasa kila mtu anasema fundi ni mmoja. That time ilikuwa Bolo, alikuwa anaitwa stubborn Bolo. Alikuwa anajisikia sugar.
Kwani niliacha kujisikia vipi?
Sasa hata umepunguza. Bolo was hey, excuse me.
Untouchable.
Bolo was untouchable. So your time, watu wanamkimbilia. Me, I never used to say hi to him. Sikuwa namsalimia. I used to just ignore him. So the first time I met Bolo, nilikuwa nimeenda interview. Hiyo time ilikuwa ya kwetu, tulikuwa tunaenda kuuza condoms Nakuru. Huko I was a sales girl. So tumeshuka mat hapo Adams, nimevaa flat shoes. Ukienda interview kama hizo wanataka wale wasichana wamevaa heels. So huwezi toka Umoja na heels all the way to Adams. So what I did, nilishukia Adams, nikavaa flat shoes, kulikuwa na kabush hapo hivyo, nikaingia hapo kwa kabush, nikatoa flat shoes, nikavaa heels, ndo nikaingia kwa ofisi interview. So nikichange heels ndo Bolo alipita. Bolo anaona naingia kwa hiyo ofisi kwa sababu ni kwa gate tu, hata hakunisalimia. He didn't say hi. Not because I wanted him to say hi, but alinipita tu. Mimi nime grow Mtito Andei Mombasa. Everybody, salamu ilikuwa is important for us. Like kwa mkwana. It's something that is very common.
Hujambo, sijambo, vipi?
Unanielewa? So mimi nimekuja Nairobi and I expect the same. So I expect Bolo apite anisalimie. Hata kama there's nothing, no strings attached, just say hi. Bolo didn't. I got mad. Nikamchukia kwanza hapo mara ya kwanza. Nikakuwa like, this boy is so full of himself. Amepiga look, amevaa Godfather. Alikuwa amevaa koti ya white na full neck ya black, sitaisahau. Na trouser sijui ilikuwa ya maroon ama ilikuwa kazi gani.
Umemshikia we.
Tukaingia kwa Pambazuka. Me, I did my interview. Nikatoka. So nikitoka hapo nje nikampata akicreate, I think hiyo time alikuwa na create, what was it called? Alikuwa na contest Mr. World, Mr. Campus, because alikuwa shule. So hizo vitu zote za kuuza nini alikuwa anafanya after school. So he used to go to Kim. So alikuwa anafanya sijui Mr. University sijui wapi. Nikampata akiungaunga kizungu zake hapo, anatry ku create nini? What is it called? Advert, something like advert. Anaongea kizungu moja inaruka huku, ingine inaruka huku.
Tulikuwa tunaongelea nini? There was you remember the nini that happened in Northeastern? There was an Al-Shabaab thing, a university hivi.
In the university, yeah.
Yes.
You remember?
No.
So as misters and miss of schools, we were to make some kind of speech and
Was it Mpeketoni?
I think it was 2014, 2015, something like that.
talk about it. Kupatiana tu nini, condolences and all that. Hiyo ndio nilikuwa nafanya.
Yes. Anaongea kizungu aingi. So nikapita tu, sikumsalimia, nikasalimia Churchill, nikatoka nikaenda. That was the first time I met Bolo. So the next time I'm meeting Bolo, tulikuwa tumekastiwa advert ya Chase Bank. Hiyo Chase Bank ulikuwa unapata Bolo alikuwa ana cast models, mimi nilikuwa nimekastiwa na Pambazuka.
So Pambazuka alikuwa amecontract Bolo alete wasichana, na mimi nilikuwa nimecastiwa directly na Pambazuka. So Bolo alikuwa analipwa na Pambazuka, anakata mshahara ya wasichana, alafu sasa na awalipa. Mimi nilikuwa nimecastiwa direct na Pambazuka, so sikuwa nakata mshahara yangu. So when I came in, every girl, "Bolo, Bolo." 6 in the morning, we're taking breakfast. Girls are screaming, "Bolo."
Yeah, that's the one who's paying you.
No, he wasn't paying me.
No, them.
It was too much.
Them. The one who's paying them.
So mimi sikumsalimia, tukakunywa breakfast. Ule mzungu mwenye alikuwa anatukast akanicast kama main cast, nini main, na boy mwingine kutoka Morris, alafu Bolo alikuwa ameketi tu huko. We shot the whole day kuanzia 6 mpaka kitu 5. So 5 jioni, I was in a blue dress and I was in a red heel, a 6 inch. Bolo came. Sasa nimechoka, nimeketi tu chini kwa sofa kama yeye. Bolo ananiambia eti, "Hi, can I have a photo with you?" Mimi nikasema si amejileta, mimi sijamuendea, si ni photo nataka. Akamwambia okay. Then the audacity. Bolo ananiambia, "Do you mind removing your shoes?" Hataki nikuwe mrefu kumshinda.
Short men. Short men got problems. Bolo Yang.
Anataka nikuwe mfupi kidogo kumshinda. Nikasema okay, hata nilikuwa nimechoka, nikatoa heels. Tukapigwa picha. That was not the problem. The problem was that evening tukakaa kwa group. Hiyo group tulikuwa tunastahili kuwa share the photos that zilipigwa. So Bolo picks those photos zenye tumepigwa, post them on Facebook, alafu anaandika, "Just have money and look good and girls will come to you." This is someone who borrowed a selfie. Someone who borrowed, aliborrow selfie, aliborrow picha.
Not girls will come to you, women will follow you.
Will follow you. Kumbe unakumbuka? So this time my cousin ananipigia simu, anaitwa Maya. Ananiambia, "Umeona post ya Bolo?" Nikamwambia mimi sijafollow Bolo. Akaniambia, "Hebu save namba yake WhatsApp, ucheck status yake na ucheck kitu amepost Facebook." I got so mad. Nimekasirika sana, nimesave namba, nataka kumpasha. Nimetype, nimetype, nikadelete, nikasema it's not worth it. That was the first time I saved Bolo's number. So 3 months later is when kulikuwa na group nilikuwa na run, ilikuwa inaitwa Fab House. Hiyo Fab House ilikuwa ya breweries. There was someone, my friend anaitwa Victor Dada. So I shared to all my contacts on WhatsApp, on Facebook, watu wa like hiyo page ndo ni gain followers wengi. Because hiyo time ndo mapage za Facebook, Kilimani Moms was trending. So lazima ungeshare, kulikuwa hiyo time ya kupok pok.
No.
So Bolo receives this message but replies 3 months later because I'm wearing a short skirt kwa profile picture. Not because alitaka kureply. So kama alikuwa anaangalia, who am I having this weekend?
Eish.
This one. This one with a short skirt is the one I'm chopping this weekend. So he says, "Hi. Tell me more about Fab. 3 months. 3 months, Obinna. So I'm like, what the hell is wrong with this nigga? 3 months ndo na reply message yangu, sasa watu like, hata nishatoka huko kwa kulaikisha watu kwa Fab House. So Bolo nikasema, Mueni, rudisha roho, you are salesperson. Ongelesha tu jamaa. Nikamwambia Fab House nini, nikamwambia is a marketing company nini nini nini. Akaniambia, "Why can't you sponsor us?" It was telling me just the obvious things that everybody does. Sponsor, oh, do this. Anani advice. Na najua vizuri sasa hizi ni vitu ordinary. It's not something that mtu mwenye ako Facebook hawezi jua. Everybody can know. He, nikaanza kumlenga sasa. Nikaona sasa this is too much. He said hi hi, sijibu. 12 hours later, hi, sijibu. 7 hours later, 2 days, akasema zi, huyu dem ananilenga sana. Akanicall. Akaniambia, "You not reply my messages nini?" Nikamwambia, "I think I've been busy, but I will reply." Nika reply. That day nilireply was the biggest mistake of my life. Babe, do you want to continue?
Biggest mistake of your life.
Ndio pia mimi nimeshtuka.
Because nilimpenda instead ya kumchukia.
So that's a mistake.
That time it was a mistake. Una imagine mtu unachukia, alafu suddenly umereply na amecall 7 hours. 7 hours.
What do you mean 7 hours?
Nakwambia it was a mistake. Bolo called me for 7 hours.
What do you mean call you for 7? Like you spoke for 7 hours?
Yes, continuously. Na tuko Kenya.
Ai.
Guy.
Kwani nyinyi mnafanya Safaricom?
Kwani si zile
Ai. Ai.
si ni zile mastori za kuweka mguu hivi kwa ukuta hivi ukiangalia.
Lakini call ya 7 hours hiyo ni credit ya shilingi ngapi back in the day?
Bolo alieka credit Ni kama hiyo siku hata ni kama aliweka yote akukalia watu.
7 hours ni mob. Kwani nyinyi watu wampendwi?
Alisubscribe.
Ulimpigia saa ngapi? Ulimcall saa?
Ilikuwa usiku.
Around after job around 8.
Aya.
Tulianza around 8.
Tuliongea around 8.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Saa 8.
Basically 6.
Not 6.
Ilikuwa mpaka 3.
Around 3, around 2, 3.
Yes. 3. Ilikuwa 7 hours I counted.
Vibes, bro. Vibes upon vibes.
Vibes gani? Unadanganya msichana wenyewe.
Bro. Bro, I was 24, 20, 25 years, right?
Vibes.
Yeah.
25 years, unajua vibes lazima ziflow, bro. Jua una dope.
Ilikuwa 24.
So the only thing you hold on to is vibes. So lazima useme yako yote.
Vibes, vibes and inshallah.
Ndio asubuhi akilala hivi na mke akikumbuka the kind of vibes amepigwa pale the whole night. Aziepa, bro. Juu pale usijitetea na pesa, pale ni wewe na kizungu yako. So lazima uteme zote. I love you, I love you, I miss you, nini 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 nini.
Utajiteteaje na pesa babe na ulikuwa unalala chini?
Unalala chini aje?
Unajiteteaje na pesa? Maybe times ulikuwa unalala chini. Alafu unanipigia video call huku umetwist camera hivi ndio nisione shura kimejaa Timberland mzee.
Story yenyu ni special. Two of you are special. So wewe alikukalia for 7 hours na ukaingia box. Wewe pia ulikuwa.
Ah,
Sikuingia box.
Wewe
So we started
uliingia.
ulikuwa mchipa aje?
Uliingia box.
No, like we spoke for 7 hours. That's Bolo started telling me about himself. Mpaka hiyo siku alinidanganya yeye ni Mluya. Alinidanganya yeye ni Mluya si Luo.
Akiluo man. Kwa nini ulimwambia upendi Wajaluo?
Yeah, so ni kama alinotice nachukia kiburi, unanielewa? So he was trying to hepa from the Luo thing.
Oh.
So like, this woman has given me a listening ear. Let me just lie. Akanidanganya she is Luhya. Then I started to know about Bolo. The real Bolo now. Wacha huyu Bolo anawambia msongeshe meza. Bolo now, the Bolo, humble Bolo, the sweet Bolo. I said I started to know. Nikampea listening ear and listen. I was like, oh, I love your voice. But that time I remember you have a very husky voice and I love your voice.
Who loves whose voice?
Him.
He loves your voice. The husky voice.
The husky voice. So, tukaongea, we spoke, we spoke. That's when I started now listening to Bolo. Ukapata sasa simlengi.
Babe, kwa nini unasema I'm humble?
You are very humble. Bolo is very humble.
I was.
No, you are.
Ah.
Yeah, you are very humble.
Hata hajui.
Ukweli?
Yeah.
Amshtua.
Hakuna mtu akupanguza viatu hapo. Next time nikikuja hapa na mniwekee mtu special wa ku
Don't push it. Wewe. Akuje na kitamaa na nini?
Look at the shoes, bro.
Bolo is humble, by the way.
Yeah.
So that's why we spoke, started speaking, tukaanza kuongea ile nikakuwa sasa I'm starting to see another Bolo that I didn't know. Si huyu mwenye anarukiwa na wasichana. But one thing Bolo came very clear with, na sitawahi sahau, aliniambia I'm not a good person.
Eh.
Aliniambia, babe, mimi I'm not a good person. People will tell you.
Ngoja, hiyo ni after amepiga ama before?
Hiyo siku hiyo 7 hours, aliniambia I'm not a good person. Na akaniambia mimi I have had a lot of women.
Yeah, maybe unasema a lot.
Uliniambia a lot. Babe, you told me a lot of women.
Kusema women.
Uliniambia a lot. Na ukaniambia I'm not a good person. And akaniambia beware, my friends will tell you about me.
E.
So we tu ngojea. I'm just telling you. Ndio usikuje kuambiwa ustuke. Na nilikuwa najua already ako na a lot of women. Si eti
Awa.
si walikuwa wanamsalimia huko wakimhug, wakiscream.
Na ukaingia tu box bado.
Sikuingia box bado hatujaanza, hajaingia box.
But tayari una entertain. Ushajua he has a lot of women, amekwambia I'm not a good person. Aki, what do women want?
But sasa ananiambia sasa I want to change. Ananiambia I want to change, I want to become a better man. I think I've had it all. Lies that bind. We. So tukamaliza hiyo siku, that's when we started being close. Tukaanza kuongea. We never met bado. Tukakaa kama 3 months tunaongea tu kwa simu. And then now he took me for a first date. Yeah.
Mr. Romantic. Mr.
Kanipeleka.
Romantic.
Alisema kanipeleka Java.
Ulikula nini?
I didn't take much because by hiyo siku nilimconfuse. Do you know hiyo siku Bolo aliacha iPhone kwa kiti? Kadogo hivi ka iPhone 4. Ilikuwa 4.
Hebu nachoma.
Ilikuwa iPhone 4.
Nachoma.
Ulimconfuse aje?
Nilienda washroom. When I came in, nilienda washroom. So nikaacha handbag nikaenda kwa washroom. So nikirudi nikapata Bolo anataka tu change kiti. Do you know tulichange kiti? Akaacha iPhone kwa kiti, iPhone 4. Ilikuwa 3, 5, 4. Akaacha iPhone kwa kiti, tukaenda kwa hii kiti ingine. By the time I realize, That ameacha simu. Yani ilikuwa almost ni vile tulikuwa Koinange. Like akukwa haiwezi ibiwa ibiwa hivyo ovyo ovyo. Aliacha simu. You remember?
Wewe si unajua Java Koinange. Unakumbuka kitambo that was hiyo ilikuwa Java. Acha na hii mpya ile ya kitambo. So unajua when you get in here, when you sit next to the entrance, the washroom, you see the washroom straight there. Unajua? So mkikaa hapo unaona mtu anatembea hivi, then as a man unasema I've made it in life. That is now where the confusion starts. Ushaelewa?
Nakupata.
Exactly.
So akaacha simu. I took coffee and a cake, I think. Tuka discuss, we spoke. That day we went home together. I don't lie to you. I went home with him.
First date.
First date.
Cheers.
Best decision ever.
Hello.
So ilipigwa day one.
Yeah.
Mambo yangu hayo.
Haikuwa day one. Tulikuwa tunakatiana kwa simu sasa hiyo day one was the
Si ndo mlimit day one. So unaweza sema haikuwa day one, but that was the first day you met.
It is what it is, man.
Actually, ilikuwa kumeet day 3 because ya kwanza huko then Pambazuka.
And then we tulikatiana 3 months.
Then mkaongea for 3 months.
Yeah. Tulingoja sana.
Aki mademu wa Kamba. What made you decide to go home with him that day?
I just loved him. I just loved him instantly. And nikakumbuka, kwa nini nilikuwa nachukia this guy, by the way? I just
Again. He's actually very polite. Oh my God.
He's polite, he's humble, he's so sweet, he had beautiful lips.
Hello. Kamera ni gani hapa?
Alikuwa anaishi wapi?
Eh?
We, Bolo focus. Alikuwa anaishi wapi?
Umoja, kwani kuishi kuna kwingine? Hiyo times nisha move Umoja ama bado? Bado niko Kariobangi South.
Ulikuwa kwa fadhe wewe huko nyuma.
Bado niko Kariobangi South.
Ulikuwa kwa nyumba ingine kama mabati hapo.
Mulienda kwa nyumba ya mabati?
But unajua si nyumba ya mabati espase babake. Ni zile nyumba za gava za kitambo. Unakumbuka zile nyumba za gava?
Ni nyumba ya mabati.
Alafu wanaweka extension huku nyuma.
Sio ni nyumba ya mabati Mueni.
Ilikuwa ya mabati, si uongo. Galvanized.
Mkalala kwa floor.
Hiyo kitanda si ilikuwa ya father, sasa hiyo ilikuwa na kitanda. So it was ni kama anaishi kwa baba yake. Uncle yake sasa. So ilikuwa ya mabati.
Okay. Bolo yeye.
Siuliza hii story ishe kumbe.
Si nataka kukuuliza sasa wewe.
Kwani situmalize hii story?
Sasa nimerudi kwako.
Sasa hii interview itaisha kweli kama step by step.
So the first day alikuwa na change viatu kwa msituni. Mbona hukumsalimia?
Ah bro, mdema ameingia kwa kichaka sasa type natoka time. Bro, time. Mdema kwa kichaka. Kusema kweli ni mdema kaamua. Kwa kichaka sasa mimi naingilia wapi? She belongs to the bushes.
She belongs to the bushes, babe.
Time. Sasa tulikuwa kwa kichaka. Juu mimi najua natembea tu hivi na muona
Unajua anaweza
Mueni, we are talking in past.
ame.
Breathe.
Sijaisikia akisema hiyo.
Lakini babe, barabara ndio hii.
Ndio yeye amekwambia.
Wewe umejificha pale.
Katikati yangu mimi naenda alikuwa na belong kwa kichaka.
Hello.
Au.
Unaenda kuharibia familia, unaenda kuniharibia familia wewe.
Ni mimi niliingiza watu kwa kichaka. So, but wewe mbona ulikuwa change kwa kichaka? Si ungetoa tu high heels hapo na uvae.
Si ati kichaka espase, ni kama hapa samaki samaki.
Like kando.
Hakuna kamti hapo unaweza simama chini yake uchange.
Umesema kichaka au kusema chini ya mti?
Si ni kama kashrab.
Kashrab. Unaona shrub ilikukosa salamu.
Wachana na Bolo. Bolo alikuwa tu na kiburi, si salamu hata si kichaka. Bolo was just full of himself.
Haya, second time Bolo umemeet Pambazuka. Madam, Bolo, Bolo, Bolo. Why did you go ask her for a picture?
No, that was the first time. Second time was hiyo advert ya Chase Bank.
Si ilikuwa Pambazuka.
No, si first time ndio Pambazuka.
Yeah. Second time ilikuwa
No, first time.
Hapo wakichaka tukiingia Pambazuka.
Aqua Blue. Hiyo advert ilikuwa Aqua Blue we see. Remember Aqua Blue?
Nakumbuka Aqua Blue?
Nakumbuka kwa blue.
Lazima akumbuke, he's an oldie.
Yes. Si ilikuwa Aqua Blue.
That was my zone for doing.
Ilikuwa Aqua Blue, tume Aqua Blue na wewe pia.
Ah, babes. Mlikupatana na Obinna sana.
Obinna was my friend, man.
You were starting to irritate me.
Obinna was my friend. Sitaki kukudanganya.
By the way.
Obinna was your friend. I don't trust Obinna.
Yes.
Not then, not now.
No, but you trust your woman, right?
Obinna was my friend.
Yes.
Yeah, if you trust your woman, then you have nothing to worry about.
If you see me saying this boldly here, Obinna was my friend.
Yeah.
Still is.
Mlikuwa naye Aqua Blue.
Tulikuwa na dance kwa maclub vibaya sana.
Sana.
Mlikuwa naye Aqua Blue.
Hata 64.
Mueni, unaharibu hii kitu. Mueni, unaharibu maneno.
Nairobi. Nairobi.
We used to dance, man. We would dance the whole night.
Na K1.
Hapana. Sasa
Mbona mimi nikiongea unajam na mwenyewe akiongea ujamu?
Obinna. Unataka kufanya hata hii red carpet ishaanza kukua moto.
No, alikuwa na dance ya huko, mimi na dance ya huku. Si ati kuromboseana ile ya nini.
Obinna, wachana mambo ya kudance, mambo ya nini. Hebu ni ask hata vitu zingine kama eti yo.
Baby, just bend down, bend down.
Hapana.
Uko na bahati.
Who be that, baby, who be that? Who be that girl with a big nyash?
Uko na bahati, you know.
By the way, acha nimkumbushe tena. Unajua ushai judge Miss MKU nikiwa sijui second runners up.
Nilijudge ama nili MC?
Ulijudge. Uli MC.
Nili MC. Sijai kuwa kwa judging panel, nili MC.
Uli MC.
Yeah.
Unakumbuka?
Me, that's what I remember you from. So me 64, umesema 64, I'm like, huh?
And tuende pole pole. This interview, I am the main, and then there is you. So it's me and Obinna, and then waweka donut hapo kando. Lakini sasa mnaanza kuifanya ni kama interview ni yenyu. Mnajikumbusha maneno ya Aqua na MKU na mnashirikisha na 64 na mimi ni kama niko.
No, we can catch up for all time's sake.
It is my interview.
Old friends, old friends.
Babe, that's why I'm bold about it on TV.
Yeah.
Obinna is watched all over the world.
If you talk about Obinna emceeing fashion shows, Obinna was emceeing when I was a model.
I was in first year.
2015, when I was doing Mr. World Kenya in Diani, Obinna was the MC.
Yeah, I remember. True.
Babe, nikifanya Miss, Mr.
Okay?
and Miss MKU, Obinna was the MC.
Interview inaisha. So,
No, but I did nearly all the campuses. Nime-MC campuses zote. Then the beauty pageants. Kama hiyo tulikuwa na wewe. Do you remember venye akina Joe alinipia pesa?
Nakumbuka vizuri sana. Una imagine hiyo time 2015, I'm still a model.
Hey, that was beautiful.
Obinna already ana MC the biggest fashion show.
2014.
2014 ama 2015?
Man.
Ilikuwa 2014?
2014, 15 ulikuwa ushakrowniwa.
Diani, eh?
Yeah, I was with Amina. I MC with Amina.
Yes, ulikuwa na Amina, Diani,
Viatu yangu ikaruka kwa stage. Nikaambia waheshimiwa, waheshimiwa, viatu inaruka na mko hapa. Joe akakuja, sijui 10 Gs.
Maokoto, Maokoto.
Wacha sasa watu waanze kuamka. Mimi nasimama na gavana wangu. Mimi nasimama. I think I got over 70 Gs just from Joho and the people. The speaker Kingi, nani wakakama wakakama wakakama. It was beautiful.
Unajua time bado sikuwa fundi ni mmoja. Obinna alikuwa na nguo moja ile ya yellow.
Tulimaliza ku focus, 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 focus.
Hii, unaona hii color? Obinna alikuwa na nguo moja ilikuwa inavaliwa kwa kila event.
Unaharibu hii maneno. Unaharibu hii
But I
Alikuwa na gari ya white.
maneno.
understood
Ilikuwa brand.
Unajua ile inaitwa brand, ni ile hakuna budget, so
But baby alikuwa na kagari. Alikuwa na kaka.
Yeah, budget. So unasikia viatu linaruka kwa stage, nakwambia ilikuwa viatu quality gani. So lilitoka.
but back then you had already tried.
But we finished the event at the following morning at like 10 a.m.
Nakumbuka.
It was crazy, but it was beautiful.
Nakumbuka. Lakini Obinna umehustle. Kai.
Good old days.
Yaani mna imagine ikiwa shule Obinna already alikuwa shy.
So unasikia nilikuwa na MC Miss nani kama wife yako ana model huku kwa stage.
Nilikuwa first year.
Si tulishatoka huko, tulikuwa tunaongelea
You were number 2.
I was number 2.
event ya Diani, si event ya MKU. Lakini ni sawa. Next.
Okay, tulikuwa kwa blue. Well. Hata Hypnotica.
Hapana, niongezeni maji basi.
Hypnotic changes.
Changes. Ah, changes!
Niongezeni maji. Niongezeni maji.
Ah, changes. Hey, yeah, yeah, yeah.
I need water. I need more water. Nilete maji.
Maji ndio hii. Ndio hii.
Hydrate, babe, hydrate.
Ndio hii, ndio hii maji, ndio hii maji.
Hydrate.
Wacha nikuserve.
Hydrate, babe.
Wacha ni serve shemeji. Najua mtu mme.
Nairobi.
Hydrate, babe, hydrate.
I will hydrate. I need to hydrate.
Hydrate. Hydrate, hydrate. Yeah. So, mumepatana Bolo Yeng hapo Aqua Blue. Umejisikia sukari nini everything. Why did you go ask her for a picture?
Man, she was looking damn fine. And I knew it was time. Nimemongoja the whole day akuje ani approach because it is what it is. She is not coming. Hakuji.
Bolo, ulikuwa umesema mademu kujileta. Ukapata usa ni mauru.
Nimengoja the whole day. Shindwa kwani
Ye pia anakungoja huku the whole day.
anioni.
Mnangojana.
Anioni. So eventually I had to do what I do best.
Mambo ilikuwa ni mingi.
Go find out why.
Let's take a picture. Mueni pia ulikuwa umemngoja ngoja the whole day.
So that's
Hapana.
I deep down ulikuwa na hata kidogo.
Hakuna. Ai, babe, ile ukweli. Sikuwa nimekungoja.
Deep down huku una feel tu.
Deep down, I swear, Obinna.
Hata kidogo.
Deep, hata kidogo. Hata kidogo. Unajua vile ulikuwa unaringa? Hey!
Do you know even men were flocking around him?
Ah, Bolo, ulikuwa forex.
Men. Si forex hivyo we.
Simtulie.
Ah, that's dope.
Simtulie.
That's dope. Yeah.
Naomba mtulie.
Like Bolo was fine. Like men walikuwa like ile kiburi ya Bolo iko na charisma. Hadi wanaume wanataka kuongelesha Bolo ndo at least wademu wa flock pia around them. That was Bolo.
I didn't know.
Bolo ilikuwa hivyo. Men, I'm telling you.
I didn't know that part. I didn't know that part. What I
Umeshasikia?
But now you do.
know is simtulie, ni mimi nafaa niwaambie.
Unaona kama sasa ukisimama archives, what will people do? Rush, say hi to Obinna. That was Bolo that time. Men, women, Bolo, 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 Bolo. Alikuwa anajiita stubborn Bolo. Nitakutumia
Where did that name come from? Stubborn Bolo.
See, I'm a star, bro.
Oh, star ya star, si stubborn ya kusumbua.
Star, star, bro.
stubborn.
Ah, oh, hiyo napata.
I'm a star, bro.
Haya, ukamwomba picha, mbona ukaenda kupost hapa ati make money and women will chase you?
Because hakukuja kuni approach the whole day. So that kind of kiburi I don't tolerate. I had to show her what kiburi means. So nikasema wewe, oh, unaniringia. Utapatana naye huko kwa Facebook. Nasema bro, just have money, look good, smell good. You know what they'll do? Women will flock around you. Hey, si wewe alikasirika. Hey, aliwaka moto.
Alichemuka.
How do you say that?
But look at where you are right now.
Look at where we are right now.
Java, the whole time you guys went to your space, how did you convince Amwende home?
Bro, now that is top secret. Well, back then ilikuwa na tips, nini nini nini.
We know ni chocolate na chai.
Hakuna
Na
Hapana.
chocolate.
likula keki.
Bro, let me tell you the truth. The truth is that Mueni was way above my league.
That's true. She was fine.
She was way above me.
She was fine.
Unaona mahari, yani nilimwaga pesa huko juu nilijua bro hii nisipomwaga pesa hapa
Mambo itachemuka.
so lazima ninge jikaza. So even back then she was way way above my league.
Uliniambia tukakule supper, sema tu kweli.
Kwa nyumba yangu.
Top secret. Guys, top secret is out of the bag. Ati twende tukakule supper.
Alisema sasa hiyo time ananiambia tukakule supper alafu I will take you home baadaye.
Kajipata kichinjio.
Si mimi najua ni kichinjio nilikuwa naenda, so hata si eti nilikuwa unajua, like if I wanted not to go singeenda, but I wanted to go.
Ah. Ah.
Hello.
Hello.
Ulikuwa unajua unakuja kichinjio?
I was ready.
Ah.
So mademu wanajifanyanga wajui penye wanaenda na wanajua tu.
Wanajua. Obinna, they know. They know.
Ati twende hivi kwangu nikuonyeshe closet yangu.
Bolo unajua alianza kwa workshop, si eti alianzia kwa nyumba. Tulienda kwa duka yake by the way, hiyo siku alikuwa amesublet. Alafu ule mtu mwenye alikuwa amemsublet hiyo time, haiko kwa workshop babe, si ndio?
Nilikuwa huko downtown huko Luthuli.
Uko downtown na mahali uliomba ofisi, si ndio?
Hapana, nilikuwa nimeomba pahali ya kuweka mashine yangu moja. Nilikuwa na mashine moja niliomba space, nilikuwa nimeweka.
So alianzia kwa ofisi.
Alianza kwa ofisi, alianza kuborrow kwa ofisi.
Bolo, you're not patient.
Obinna, tuongelee kitu kingine. Wewe pia una dig sana. Na unajua bado niko na hasira.
Asiri ya nini?
64. Na Tribeca na sijui.
If it was 6'9", you'd be worried, but well. Yeah, so, yeah. Si tulikuwa kama sis na bro.
Hapana Obinna, unajua mimi nikikuja huku.
Si ndio? Tulikuwa kama sis na bro.
Hapana.
Swear to God.
Nilikuwa nataka niuliza vitu kama sijui oh nini.
How did you start the company?
How did I start the company?
Enda hiyo interview ingine.
Oh. What are you looking at in the next 5 years?
Enda hiyo interview ingine.
What are you looking at being in the next 5 years?
Ah, hiyo si hapa. Hiyo enda hiyo interview ingine watakuuliza huko. Unajua hii nimewachia wakuulize. Where do you see yourself in the next 5 years nini nini?
I've suffered, but ni sawa. We are here. We do what we do best.
Bolo ye.
We move.
Haya. Kwa workshop Bolo Bolo umeona dalili, sema haya mpaka Kariobangi.
Hiyo siku umediga kutosha. Unataka ndo bana kujua kilifanyika Kariobangi.
No, tunataka kutoka Kariobangi tu move kwa story zingine.
Unataka kilifanyika Kariobangi, unataka kujulia nini?
Tuko kwa day 1. Unajua?
Sasa Kariobangi unataka kujua nini ilifanyika Kariobangi?
No, su ulikuwa na mali.
Okay. How do I tell you that? Do you want the positioning? Or nini unataka kujua ilifanyika Kariobangi?
Okay, we would not mind.
Obinna pia unajua unapenda umbea.
Well,
Lakini Obinna zingine tu tuachane nayo.
Well, we would not mind, but
Hapana, unaenda kuharibu. You are digging too much.
Mueni atatuambia, usipotuambia Mueni atatuambia. Ngoja uone.
Hapana, haizi sema.
Sa. Mueni anasema, so tukaingia, alafu akafunga mlango.
What? Hapana.
No.
Weka ukijua Mkamba ni Mkamba na ilikuwa Kariobangi South na hiyo chapa ikaisha hivyo.
Unajua kitu iko ni eti sitafuti bwana.
That night iliisha hivyo.
Nishaolewa. Nishaolewa babe, si ndio? Na watasema one night sijui nilifanya nini. Oh. Nishaolewa kitambo.
Bolo ako insecure.
Bina simulizi hata in the next 10 years, where will the company be?
Mbona niharakisha? Hapa imeandikwa Bolo Show Live. Nikikaa huko Bespoke City naambia tulia, piga champagne, relax. Umekaa kwa ile kiti yako. By the way, you guys need to visit Bolo's shop. Okay, I think it actually is the first one. I don't think I know. It's the first shop that I've seen. And I think I was discussing this thing with you juzi juzi. Nilikwambia I saw Nani, AY Live akifanya something similar in a shop in Nigeria. When I don't, we were at, tulikuwa hiyo base yetu.
Yeah, you told me you brought it up.
So ukiingia kwa shop ya Bolo, anakaa hivi kwa kiti, then hapa there's a bar. Kuna all the most expensive liquors you can think of. Okay, huwezi kunywa saa ngapi?
I don't drink, bro. I'm a water person. It's my clients that drink.
By the way. So utaingia utakaa hapo nini, you'll be served the whatever, nini, umerelax, and then Bolo does not even bother asking you ati what do you want nini. I'm like, yo, client, client. Amekaa tu hapo, hey, well, mnapiga tu story, mnaweza piga story for 2 hours. Ndio baadaye mwambie, hey, rada niko na event. So, oh, don't worry. Wacha niite. Hello, kuja mupime. Bolo.
Wewe ni regular, wewe ni regular.
Foot.
Kuna wale watu wakiingia tu hivi tunajua. Sasa Obinna wewe unakujanga sana. Na hata uachi pake ya maana sana. Usiodanganya hapa eti yeye ni bosi sasa anakujanga ametuchafua pale na mado.
Bolo pia mimi nikuja nikulipe hizo pesa watu wengine wanakulipa for masuti.
Bro.
Surely.
Kuja utoe pesa uone.
Nitoe wapi? Wewe umejua venye tunashikanisha mapesa zetu. Nikuje hapo niseme Bolo ndio hii nishone suti ya 100,000.
Hapana, nani amesema ni 100,000?
Obinna ananunua. Obinna ananunua hizo.
Nani amesema zuri ni 100,000? Naki? Nyinyi ndio mnaniharibia soko.
Most. Hii boti imenini?
Hey, sawa.
Haya, now moving forward. So everything is happening, you guys. So after that night, you guys were now in a relationship officially.
Yes.
So msema now we are dating. However, there's another interview that you say that even when you're dating, Bolo was a serial cheater.
He was. Hapo ndo.
Obinna, si tulishatoka huko, unaenda kuharibu hii kitu. Obinna, unaenda kuharibu hii kitu.
Bolo, can you let me handle this?
Hapana, tulishatoka huko. Najua una dig, lakini tulisha dig ya kutosha.
No, mi nataka Mueni aseme nitoke. I got you, bro. I got you.
Ilishanitoka kitambo.
So, Bolo was this cheater and somehow you still stayed.
Yeah.
Why? How?
I left Bolo a couple of times. Not like I stayed, stayed, it and I cheat na stay. I left him a lot. Like nilikuwa nampata naenda.
Kumpata, ushaipata na dem red-handed?
Red-handed. The only thing nishaipata ni condom kwa kiatu.
Hey, Bolo.
Unaenda kuharibu hii kitu.
Bolo. Bolo, you're stepping on these things. Kwa kiatu. What was it doing in the shoe?
Sasa baby, sasa hiyo sasa tena
Ilianguka huko kimakosa ama alikuwa amefichia huko? Bolo, we've seen the outfit is amazing.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Nataka kuharibu hii kitu.
Sijai mfumania, alikuwa smart. Lakini hiyo nilipata hiyo. Kwa kiatu ilirushwa rush. Hiyo ndo.
What do you mean kiatu ilirushwa?
Si nini?
Alirusha kondiko kwa kiatu.
We Obinna bana. Now, Obinna, our 5-year plan for our business is
Eh?
Babe, wait a little bit.
we are going to open branches across Africa. Okay?
Babe, hujaulizwa hiyo swali.
We're going to have a branch in South Africa.
Wacha amalize, then we are going back to the kondiko.
We are going to, our 5-year plan as Bespoke City is that we're going to have branches all over Africa.
Yeah, branches all over Africa. South Africa,
You're looking at South Africa, you're looking at Nigeria, definitely Ghana, yes.
Ghana.
Tanzania is also a very good interest of ours.
Okay.
So we're looking at having branches all around Africa.
Yeah.
Yes. So that's our 5-year plan.
Okay.
Next question.
So Mueni, venye ulipata hii kondiko kwa kiatu, ukamuuliza, akasema
Aliruka mbaya. Alisema hiyo ni ya Dave, hiyo ni ya Dave.
ilikuja na kiatu.
Alisema hiyo ni ya Dave. Hiyo si yangu baby, hiyo ni ya Dave, hiyo ni Dave. Mpaka akacall Dave.
Dave is a bro. Dave akakubali.
Dave alisema ni yake.
Una realize unaleta watu jina ya watu hapa hivyo nataka kutajwa.
Dave is my BFF.
Kai. Hapana. Dave atakasirika.
So all these times you do all these things, he would come and apologize.
Yeah.
And you'd say, okay, let's try again. Again, he does it. Apologize again like that. Aya, did you ever do the same?
No. I didn't.
So wewe haukuwahi mhanya venye yeye alikuwa anakuhanya?
Muulize. He can tell you.
Na venye ulikuwa mali, kwani kuna katiwa?
Wewe si ulikuwa rafiki yangu, si unajua?
Wewe ulikuwa unanikatia. Kwa nini usiseme tu hiyo kitu tutoke?
Ah, Obinna hakunikatia by the way.
Ah.
Obinna alinikatia?
Mimi najua Obinna.
Sikukatia.
Unajua watu wanajuana kwa vilemba.
Nilikuwa nakatia beshte yako.
Alikuwa anakatia beshte yangu.
Nilikuwa nakatia beshte yake. Sikuwahi mkatia by the way.
Obinna hakunikatia, rafiki yake ndo alinikatia.
Rafiki yangu mgani?
Sitaki kusema majina.
Si unaweza describe?
Alikuwa mfupi hivi. Mkamba. Mfupi.
Bibi yangu ananga.
Ah!
Umeamini bibi yangu ananga siri?
Nimekumbuka. But alikuwa bosi, si ndio? Alikuwa bosi.
Mbaya.
Umeamini bibi yangu ananga siri?
Wallahi ana siri.
Kaende kaende.
We? Nakumbuka. Wallahi. Ka light skin.
Can you continue? Let's continue.
Okay. Aya. So while all of this was happening and you guys were forgiving each other, trying to do a couple of things, Bolo is trying to set up his life. What is the thing you'd say kept you guys going for all this while amidst all the happenings?
Bolo was the most responsible man that I had ever met.
Oh, nice.
Even with the little that he earned, he used to take care of his mom and his sisters, even with the little that he earned. Unanielewa?
Yeah.
Bolo had ultimate love for his family.
Okay.
I wanted that because I grew in a family where my father, my mom loved us. Yani niligrow kwa family that is full of love. So I didn't want to go out and have a man without such a quality.
Okay.
They say a woman always goes for a man like the father.
True, true.
So just that about Bolo ndo ilikuwa inafanya ni go back over and over again.
Yeah.
If you see how a man talks to his mother, that's how he'll talk to you as a woman. And if you see how a girl talks to their father, that's how he'll talk to you as a man.
True, true. True.
So the way Bolo used to take care of his mom ilinionyesha my future, the kind of man that I'm going to have.
Okay.
So I had to safeguard that with life.
Okay.
So I kept forgiving him and having hope that this man will become better. He's still young.
Yeah.
Hata mimi najipatia psych, bado mimi ni young. Tukiachana kidogo kidogo maybe akili yake ita, yeah.
Okay. Is this why you stood by him during his toughest times?
Yeah.
Kwa kiasol, trying to put money together, nini?
Yeah. That's why I stood by him.
Hiyo time ulikuwa una stay wapi?
Nilikuwa naishi Umo, but mimi nilikuwa naishi Inako.
Na parents ama kivyako?
Hey, my parents niliwachanga ushago kitambo.
Ulikuwa unaishi Inako aje? How did you end up in Inako?
Inako, see, I was in campus, Obinna. I came to Nairobi. Me, I came to Nairobi. Me, I'm a village girl. I came to Nairobi to study.
From ile place tulienda?
Mtito Andei.
Ni ile place tulienda kulipa mahari?
Ile place tulienda, that's our village, like where my father was born. But where I grew up is Mtito Andei.
Okay.
Yes.
Okay. Now for Bolo, if someone has the life you are living before, and then someone does like a 360, like the one you did, how does that happen? I'm talking about infidelity. I'm talking about a lot of girldems. I'm talking about the first life you're living, stubborn, nini, nini, nini. Then somehow you come and become this family man, and you're putting things together. Mi naona kama ile time tulikuwa huko kwa shop, ile siku ulikuwa na madoo umefunga kwa ile dere yako kibunda nini nini, like money comes in and then Bolo anachukua tu anaweka kwa mkono yako, and then you guys plan this thing, something is happening. How do you transition into that, and what made you transition into that?
Okay, for starters, I think, When I met Mueni, I was 25, around 25, right? Mueni was 21, 24.
24.
Yeah, so generally, I think we were very young. Personally, I was in my 20s. So a man in his 20s has a lot to do in terms of redefining himself.
Yeah.
A man is in his 20s is a man who is trying to understand who he is. A man in his 20s is in a path of defining, or rather trying to understand who they are and what they want in life. Now, I would say that I met Mueni way too early. Mueni came in my life when I was not organized.
Yeah.
I was out here trying different things because the way you know me, I'm a village boy. I came from the village, I found myself in the city, and then by default, the city nakushtua. From a place that is very humble, and then you find yourself in this big city. There's a lot going on. You just came in, you're trying to understand things. Before you realize, you already missed school, umeshapiga, umeshaingia, umeshafanya kazi Kibira, nini? Gikomba, umefanya kazi industrial area, umefanya kazi Jogoo Road, umeendesha mkokoteni. So within a short period of time, there's a lot happening. During this time, for us that came from the village, you come to Nairobi with only one goal. I want to change home. So you work extra hard, okay? And during this time, you are also trying to fight all these things because kuna pia umepata town, you have to do this, this, this.
Yeah.
So that is where we started. But then now as you grow, you realize that now you have to be responsible. You realize that now you have a family that you have to take care of. You realize that now you have to be a man. So it was not much of a hard transition because at the end of the day, I had a responsible woman. I had a woman who is organized. I had a woman who understood what she wanted and she was going for it. So me tapping into that was not that much of a big deal.
Would you say Mueni made this
Made what?
version of you?
Not just this version. She made me who I am today. Everything about me, I'd give it to her. Bro, me, when she found me, I was sketchy.
Yo.
So a lot of things she helped put in place. Business, focus, being organized as a man and doing the right thing. Most of it, I give it to her.
Do you guys fight nowadays?
Physical.
No. You know, disagreements zile zenye zina get very ugly. Even like when you're starting to set up Bespoke City, pale chini, kutoka pale juu and everything.
Arguments zetu zinakwanga tu kwa gari, tukitoka home, tukifika town zishaisha na tunaendelea na maisha.
Lazima tu argue.
Arguments za kawaida tu. Like, I told you to do this, you didn't do it. Look at what it has been. Like nile tu normal disagreements, mostly about work.
Okay.
It's never about family.
Ah.
It's mostly about work.
Mnaargue juu ya do.
Yeah, si do decisions.
Si work ni do. Work is money.
Decisions, yeah, like that.
Yeah.
That's what we argue, because for us and Bolo, we have decided that there is our family and work. When we are at work, I'm Mueni and he's Bolo. I'm not Mrs. Bolo.
Oh.
Yeah, because there are so many decisions in the office that have to be made.
For real?
You assume a position, yes. That's what we decided, so that the company can run smoothly. So it can put me on the scale and tell me you didn't do this, you're supposed to do this.
Ah.
Hapo anasahau kama mimi ni bibi yake because he's the senior director, I'm the junior. You understand? So it can put me, aniambie mbona, why is this not happening? So we have defined work to work na home home. Tukiingia kwa gari, I'm the wife. Kelele za nyumbani na vitu za kawaida zinaendelea kama kawaida. But when we get to work, it's work.
For real?
Yeah.
Hamujaileta stress za kejani kwa jobo?
No, we don't. Hata tukitoka home tumekasirikiana, ile hatuongeleshani. Tukifika job, customer akiingia, wewe umeingia hivi Obinna, you won't believe. We will smile with you and talk with Bolo like there is nothing that ever happened.
Na actually work imesolve kwa a therapy for us because unapatanga tumekasirikiana nyumbani, client ameingia, tushacheka, hiyo story ya kesi ya nyumbani ilishaisha kitambo, sasa tuko job na we are okay. Tunarudi home. Anauliza, "Babes, nilikuwa nimejam asubuhi. Hata wewe si ulikuwa umejam. What happened?"
True.
Yeah. Then unaweza pata sometimes maybe kama niko home, because sometimes I don't come to work because maybe nimekaa sana bila kuona watoto, because we can get out early, come back late. So kuna siku naweza mwambia, "Babe, today I have to spend with the babies." So hiyo nimebaki, unaweza pata tumekasirikiana kwa mfano. Anafika job ana realize kuna vitu haziwezi run kama hajanipigia. Ananipigia, "Babe, na mimi na ulikuwa umejam. So ulitoka kama hujaniongelesha. What happened?" And I'm babe, you know I cannot get mad for more than 1 hour.
Haizangi jam over 1 hour.
Hata hatuwezi lala kama tumekasirikiana.
Ah, Bolo, unaangusha mbogi.
Yeah, hatuwezi.
Bolo, you're supposed to be angry for 1 month.
Hatuwezi.
Niliangusha mbogi kitambo, hata si leo,
Oh no.
We cannot.
bro.
Kulala.
Ujaisikia
Tukianzia, women conference usikuje.
kwani hujaisikia Bolo is the biggest simp in Nairobi?
Ah.
Ah, niliangusha mbogi kitambo, bro.
Hatuwezi lala.
Mimi pia msipige hesabu na mimi, bro.
For real, Bolo hizi jam over 1 hour.
Mimi nilishaangusha mbogi kitambo.
Kulala over 1 hour.
Yani kujam over 1 hour.
Over what?
Si issue tu mko nayo.
Which issue?
I don't know, labda umpika food vibaya ama labda umemwangalia vibaya, sijui.
So, alafu akijam, then what happens? Si atarudi tu kwa hiyo nyumba na bado ni bibi yake. He's not going to change anything.
Bolo, you know you can wink. Give me a sign, bro. We come in guns blazing.
Umesema nimekaliwa mbaya.
Hata mimi mwenyewe siwezi jam.
You just wink. Watu by the way wanasemanga tumekalia Bolo.
Siwezi. Bolo ni kichwa ngumu. Kai. Hey, people don't know Bolo.
Venye anakaa hivi wanasemanga guy Bolo.
Bolo ni kichwa ngumu, Obinna. There's nobody who is hard-headed kushinda Bolo.
Kai.
Kichwa ngumu. Bolo huwezani. Bolo ana accept kukua hivi because he wants to be like this. Not because eti kuna mtu Yeah, because he's seen maybe there's an advantage of him being mpole, apangwe.
Toka kichwa ngumu na I know.
But not because eti Bolo ni kichwa ngumu vibaya sana. Bolo, you could cheat on you alafu unamuuliza why you cheating. Nakwambia it's just the same woman, man. I've not changed.
Huh?
Si change them, babe. Si leo last time tuliargue. The same.
Ay.
Bolo. Nobody knows. Bolo huwezi mkalia.
Hey, Bolo, I think you are invited again to men's conference.
Bolo is a man.
We are back. Now you're the keynote speaker.
Bolo.
Nimesema speech ni mimi ndo natoa this year.
Speaking you want to a key address.
Mimi ndo natoa speech.
Bolo. Gangster points that Bolo.
Eh.
People don't know.
It is the same one we argued about, so there's no difference, so there's no point of arguing.
Yeah, alafu anakuuliza why are you crying? Why are you crying? Umepata lipstick kubwa hapa anakuuliza why are you crying?
It's just lipstick.
You are embarrassing me.
No, but it's true. Why are you crying?
I'm crying because you're hurting me.
It's just lipstick.
No, umeingia shule.
I'm learning from the master.
Umeingia shule.
Alafu Bolo naambia, okay, when you finish crying, let me know. Ama ulikuwa na
Kuna siku aliniachanga kwa hoteli. You embarrassing me, akaamka akaenda.
hoteli ukilia.
Sababu nimemleta lunch tuongee about a woman mwenye amecheat na yeye. Because me, I used to be very amicable. Like, I'm not the noise, ile noise inafikanga sasa pale, now this is too much. But sasa ile imehappen mara ya kwanza kwanza, I try to be polite, bring someone on board, tukae lunch, we talk about it.
You talk about it.
Yeah, what is it?
Mwepiga mademu wake.
Mwengi.
Umetandika to them.
Kwanza Golden Eyes, nimevuka nao vibaya sana. Golden Eyes nilikuwa napanda hiyo stage, unaona kama ni refu kutoka hapa ground floor. Nilikuwa nairuka kama nini? Unaona zile steeplechase.
So that upige tu kidemu.
Nilikuwa nawapiga vita ya 3 seconds kwa ground, uko kwa floor uko ukiokota makaratasi.
Pap, pap, pap.
Pa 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 pa. Alafu nafanyia Bolo hivi nisikupate. Na naenda.
Unaenda wapi?
Sina sasa hiyo kuna siku acha nikwambie incidences zenye nimepata Bolo apparently sikumfuata.
Imetosha. Obinna.
Mimi sijaleteo story, mimi nimejua story ya Golden Eyes.
Obinna si kuna vitu mob za kuongelea.
But mimi sijaleteo story.
Asili wanasema unakaliwa babe, nataka kuambia vile wewe ni kichwa ngumu. Unasikia?
Tunakutetea.
Bolo, it wasn't like mimi eti hata hapana, where is the time ya kufuata Bolo?
Huku namfuata.
I was also young. Hata mimi nilikuwa na mashow zangu hiyo time, nilikuwa na places zangu za kwenda, you understand? So sikuwa namfuata hiyo siku, actually nilikuwa namuavoid, then nikamkuta. So Bolo called me akaniambia with my boys tunaenda blend. Nikamwambia, oh, okay. Your time I had a lot of pressure. My uncle was admitted at Nairobi East Huku Eastleigh. Diabetes yake ilikuwa imepanda, so that's my favorite uncle. So I was super stressed. So nimetoka huko, naambia, "Babe, I need to spend time with someone. Please come, we need to spend time together. Nasikia niko down." Bolo akaniambia, "Babe, I'm going for a boys meeting kidogo, I'll come later." Mimi nikaona siwezi kaa peke yangu. Called my sister. Nikamwambia, "Eh, Kate, rada, let's go somewhere." Akaniambia, "Hata leo kuna bash ya cousin yangu huku South C, kuja tuende." Tukatoka hapo tukaenda. He, kuingia South C, bash ya nyumba ikabo. So tukasema tuingie out kidogo, ile baadaye baadaye. He, tukafika Blend hapo chini, nikaambia watu mimi siingii Blend. Guys,
Mzee ako hapo.
I don't want to find what I don't know. Tupandeni tu Golden Ice juu. Mi siingii Blend. Oh God.
Kumbe huko ndo penye.
Niliingia tu Golden Ice hivi naona tu box ya kwanza kichwa imenyolewa vizuri imepigwa pigwa hivi. Ni Bolo. I just got mad.
Ulimuona na kidu?
Wasichana wanne na beshte yake. Sasa mimi nikasema let me not assume eti ni mademu wake. So I sat huku mwanzo mbali. Naona Bolo pale tumegawana na stage. Stage iko pita hapa. Mimi niko hii side of the entrance, Bolo ako huko mwisho kwa sofas za VIP. Nikasema okay. Okay. Mimi nimetulia tu, sina maneno. Nimeitisha mocktail yangu, mimi sikunywi pombe, niko sober. Nzuri nilikuwa nimevaa rabas. Kaona mademu wameenda choo. Sasa mademu hawanijui. Mimi nikawafuata choo. Nisikie vile wanasema. So unajua mademu wanaendanga kugossip kwa choo. Hapo ndo tea.
Oh, now I know.
Mademu ukitaka kujua kama ako interested na wewe wanaendanga kugossip kwa choo. Huyo boy nimempenda nini? Nikawafuata. Nikaingia, wakiingia choo, nikaingia choo, nikaingia, nikasikia sema, "Oh, Bolo hata niongeleshi, I like him, sijui nini." So ndio uongeleshe beshte yako, huyo boyfriend yako, umwambie Bolo, amwambie aniongeleshe, mimi namlike. Sijui nini. Ame Bolo nakutaka, ni vile ako na tu kiburi kake sijui nini. Nikasikia, oh, kuna deal hapa, these are not business partners. Nikasema okay. Nikarudi kwa kiti yangu, mimi sikuongea. Nimesip tu my tea pole pole. Kaambia sister yangu tunagawa. Unaona ule hawa wako hii side wawili ni wako na hawa wawili wako hii side ni wangu. So nikisema sha tunafika huko.
Muna shi.
Nikasema sawa. So alikuwa tuna imagine worst case kama huu mademu ata retaliate. So tulikuwa tushapa uzuri amevaa heels na mini skirt. Sasa tofauti kwa hapo, mimi nimevaa sweatpants na rubbers na crop top. So mimi niko set. Naweza ruka, ya haizi ruka, skirt imefika huku. So nishawapigia hesabu, number 1 ni kuinua nguo. Sababu ukiinua nguo atang'ang'ana kushukisha, so unampiga hiyo time yenye anashukisha skirt sasa.
Aki Mueni.
Sasa mimi nikasema, oh, sawa sawa. Nimeketi pole pole, upole. I'm patient, Obinna. Understand that I've respected his space. Understand that sijaenda kuinterrupt meeting yake. Sija assume.
Meeting.
Meeting, sija assume ni mademu wake.
Una venye Bolo anakuangalia. He's looking so innocent. He's just there. Like, I'm the victim.
Sija assume. Unasikia? Dem nikaona kidogo amekuja, ameketi karibu na Bolo, amemsongea, anaongea na yeye karibu. Kiswahili imeingiana hapa. Bolo akainua mkono, kamshikilia hivi. Nikatulia tu. Mimi sina maneno. Bado hakuna move bold. Huo dem haja make bold move. Nangoja move yenye iko justified. Ukipiga mtu atastuka. Nikaona amesema sijui nini, wakanongonezeana, wanaongea Kiswahili, Kiswahili. Nimevumilia tu na hasira ina mount. We. Sasa ndo akaambia Bolo, dem nikaona ameamka kwa kiti, ana shake. Anafanyia Bolo hivi, simame. We. Vile tu alifanya bend over tu hivi, anataka kumrombosea. Aliona kama ni lightning imeland. That was the bold move I was waiting for. Nilimtandika Obinna. Aliona stage nimeruka huwa na nishamfikia na kuko kwa curtain za Golden Ice huko kwa kona naokota makaratasi.
Makaratasi gani?
Si hizo curtain zenye, yaani ako chini kwa floor. That's what I'm trying to mean. Ako chini kwa floor.
Oh.
Nishampiga. Mimi nikafanyia Bolo hivi nikamwambia nisikukute na mimi nikahama. Nikaenda kwa table yangu. Tujakuja pamoja. Sio kwa table yako na mimi niko kwa table yangu. Nya vini meeting. I have an amicable meeting. Me, I don't want to join your table, but me, I'm going back to my table. You continue having fun. Bolo ndo amenifuata na mabishti wake. Huyo ni mama, huyo ni mama, huyo ni mama. Huyo ni mama, huyo ni mama. Mimi nikamwambia no. Mimi si mama. Kaniambia, "Babe, come and join us." Nikamwambia, "I didn't come with you. You came alone. Mimi nimekuja peke yangu, umekuja peke yako. You go have fun, me let me have fun. Bora tu nisikuone ukidance na mtu."
Another guy came there. So the whole escapade, alikuwa Black American. Akaniambia, "Madam, give me your number." Nikamwambia, "Sure." Nikampea namba. Bolo akaanza kusema, "This is my wife, this is my wife." Nikamwambia, "No. Let me also give out my number." Huo mtu alikuwa mrefu, akafanyia Bolo hivi. Nikamwambia, alikuwa mrefu. Alikuwa ni kama mtu wa basketball. Kafanyia Bolo hivi, akamwambia, "Let me have a number." Akachukua.
Bolo akasema nyuma yake hapa amezuba.
Wapi? Anasema, "This is my wife." Anaongea. Anaongea vibaya sana, ameshika glasi ya pombe hivi. Bado hajaacha pombe yake kwa meza. Anasema, "That's my wife, that's not my wife." No, nikatulia nikaketi. Hey, Bolo akaanza kunibeg sasa niende nikawajoin kwa table. Niko na mademu wamekusanyika one corner. Watu wameacha kuketi kwa zile positions walikuwa wameketi. Wameketi wakiwa wamekusanyika hivi kwa one corner mpaka huyo wa nne. Huyo wa nne alikuwa chini Bolt. Nikaketi, nikakuja na sister yangu, nikakuja tukaketi hapo. 2 minutes after sitting there, mademu wawili walikuwa sha left. Wenye walikuwa wameketi karibu na Bolo. Pakabaki mademu wangapi? Wawili wenye walikuwa na beshte ya Bolo. We had fun. Mimi nikamwambia Bolo, "I'm going home." Hivyo ndo trip ya kwenda Golden Ice ilikatika, tukaenda nyumbani sisi wote.
Obinna, imetosha. Uliza hata swali hata ya nini.
Okay, wacha sasa nikutetee. So with all these shortcomings that Bolo had, including his height. Okay, I had to throw in that one. That was funny.
Yaani Obinna umeamua leo unani
That was funny.
By the way, he's taller than me.
Obinna uliniita yani unidiscipline leo.
By the way, Bolo is taller than me.
Bolo is taller than you.
Yeah.
It's fine.
He's 5'8".
But those shortcomings he had, what are the things that you're like, man, if not Bolo, I would not have done A, B, C, D?
I'm 5'7".
Because like Bolo said, you changed nearly all of his life. But I'm sure 100% there's a lot of many things that also he's done to you. And you're like, man, if not this dude, I would not have done A, B, C, D. I would not have moved here, here, and there. I would not have changed into this. Now let's look at your side now, the advantages of being with him.
Bolo gives me wings. There are a lot of men out there, are men who feel intimidated by the fact that women can be strong and they can do things.
Let her cook.
You understand? But Bolo is not an insecure man.
Yeah. Fly, baby.
Bolo is not a man who feels intimidated by the strength or the prowess or a woman who is powerful or strong. Bolo gives you wings. Tell you, "Baby, go do it. We will clap for you." You understand? The men who you sit with and ukitry tu shine kidogo, anakuleta chini, anafeel ni kama unamkalia. You understand?
True.
That's not Bolo. Bolo will give you, like, kama kuna mtu yu ni clapia in this world and shows me that I can and I'm capable and every day I want to wake up and do better by him, is Bolo. So Bolo gives me wings.
That's what's up.
And that is one thing that I love him for. Yani nampenda sana for that. Bolo, hakuna siku I feel like I should filter my words. He lets me free. I don't live in a prison around Bolo. I live with my best friend. And that's why we always happy and we look like we just met yesterday. That's why Bolo anasema ni kama ananikatia because Bolo ni ule mtu mwenye ananiambia, "Babe, do."
That's true. Yeah.
Kuna time anakasirikanga, like he's a man, anakwambia, "No, don't do that." But ukiona amefika hiyo point, maybe there's something that he wants to put in order, because sometimes everybody, hakuna mtu anakuanga right ati throughout 100%.
True. True.
But Bolo is my, tuseme nini, una kama artist wanasemanga my muse.
The yin to your yang is your balance.
Yes, that's Bolo. It's yani ni muse yangu. It's the person that makes me want to do more. Every time I wake up and nataka kuongea nti pompom, I do that for my man because he does that for me and he claps for me.
That's what's up.
That's Bolo. And that is everything. Hata hii greatness yenye mnaona, sijui mnafanya nini, if Bolo angekuwa na accept mimi ni mold, kama angekuwa nakubali baby nimpatie advice, angekuwa anasema sasa, umesikia vile amesema, "My woman made me." That's not an insecure man.
True.
That is a man who appreciates. That is a man who understands that I need to kurudisha mkono. So Bolo is the man that, yani is the man of the men. Hakuna mwanaume kama Bolo in this world.
That's what's up.
Makofi.
That's what's up. Take your flowers, man. Anything you would want Bolo to change currently.
Bolo.
Yeah.
That thing that you keep praying for.
Kukula tu mayai mingi.
Eh? Kukula nini?
Mayai mingi.
Anakula mayai mingi.
Bolo loves eggs.
Hey.
Hiyo tu.
Na upendi akipenda mayai?
Si ati sipendi, nampikianga.
Yeah.
But I just love apunguze.
Nakula mayai daily, bro.
Daily.
For real?
That is his favorite food.
Mayai?
Mayai na ugali na mboga. Wa!
For real?
Daily, daily.
Sunday ile time mtu anaambiwa sijui nikarangie mboga sijui. Babe, nataka mayai for breakfast. Babe, nataka mayai for lunch, nataka mayai for dinner. He can take mayai for 1 week. Egg, breakfast, lunch na dinner for 7 days bila kuchange diet.
Every day. Every day, every day, every day.
Oh, wow.
That's how he loves eggs.
That's interesting.
So that is the only thing that I can change. Hakuna kitu ingine.
Punguza mayai.
No, siwezi.
Reduce them eggs.
It's my favorite food, bro.
Why do you like mayai that much?
I don't know.
It just happened.
It just happened.
So any mayai, boil, fry, scramble.
Any mayai. Unaona mayai?
Mayai ni mayai.
Mayai kwa Bolo ni, lakini mayai zake kuna venye anapenda. Ukiweka tu spice hivi, ako out.
Zero spice.
Oh, kitunguu, mafuta.
Zero spices. Nyanya, kitunguu, mayai, alafu anapenda wet.
Ah.
Hapendi dry eggs.
Ai. Another kuku salivate.
Asema nipikie mayai hapa sasa.
Yeah.
For real.
Yeah.
And you, what's your favorite food?
Rice.
Acha Bolo ajibu.
Sasa jibu, si umesema late, bro.
Rice. Rice na nini?
Abebo anapenda mchele. Whatever the company makes, rice has to be attached.
Bora mchele iko tu hapo.
Hapendi ugali.
Ah.
Ai, ugali. Kwanza mboga. Kai.
Hapendi mboga?
Ai, makosa kubwa.
Ah, Mueni. Healthy living. Gut health.
Which gut?
Bolo, what would you like her to change?
Abebo. Nothing. Abebo is my superwoman, bro. Abebo is perfect in every way. So I love Abebo for who she is.
Yeah.
The way she speaks, bro, the body, oh God. My woman is just perfect in every aspect. So in my next life, I still want to get married to this woman. Makofi?
No, but mbona piga makofi na hiyo ni yako?
Lazima nipige makofi.
No, wewe ni sawa, but si mbona anapiga makofi because he wants to get married to you.
Si ana receive flowers zake.
You want to get married to her? Why are we clapping? That's your shit.
But you're the one who came and emceed the last one.
That's the question I'm going to next.
You know the white wedding is still coming and you still have a job to do, bro.
Now, that's the question I'm going to next after this part. I want to ask, hiyo ruracio ilicost pesa ngapi?
We are right here. Alright, sasa utaleta shida na watu wetu huko mbele. Unajua tutasumbuliwa.
Ulilipa do ngapi? Mueni alilipa do.
Na italeta shida.
Okay, Mueni will tell me. Wewe uta play chini Mueni?
Italeta shida.
Sa. Alitoa do ngapi?
Siwezi.
Italeta shida, bro.
Unataka mimi nikose mkate kesho?
Okay, ilikuwa do ngapi hiyo nini?
Italeta shida.
Ball approximately. Tuseme the exact, tuseme ilikuwa somewhere mahali hapo.
Okay. Let me answer this. Mimi, I ensure that my wife was, or rather my wife's family was well appreciated for the woman they gave me. Okay? And we paid handsomely. Now, one thing that I can assure you is that, and this is news to so many people, but let me just put it across. My wedding cost a lot of money, and I didn't use a single coin in my wedding. Zero bob. If anything, I made money from my wedding. I'm a businessman, bro. I had to make money. You know I made money.
I know.
Yes.
I also made money.
Exactly.
Duh. I made money.
So for the very first time, going out to the public, my traditional wedding, which was the biggest of last year, right?
Yes.
I didn't use a single coin. I made money from it. It was colorful. A lot of money was spent, but none of it came from me.
You know your wedding, your Rashu is the one that I was paid for just being there. Like, so I've emceed events. Now when you MC events for strangers, inakuanga vibe. Me, I came, kwanza when Mueni came in, Mueni was just like, Bina come. Nini, nini, nini. I'm like, okay, now we want to dance.
Yeah.
Like me, I was more of an announcer in your wedding. I was just like, okay, Ogina Koko was there confused. Me, I'm there confused. I'm just like, okay. Mueni's like, we want to dance now. I now want to accept gifts. I'm like, okay.
And I was dancing and vibing, and then everybody there is a friend of mine, and I know. It's like me, I was in a sherehe, then I was being paid to be in a sherehe. Then nimepiga, nikachange my look. It was nice. I had fun. But I was like, ngoja kidogo, msa anafanya biashara, si ndio? I'm like, ngoja kidogo. Mimi niliangalia setup, niko like, wait a minute. I'm like, huyu jamaa, okay. Naona machope days zimeanza kuland, niko like, all right, all right. I see what's happening over here. Wacha niende kutoa kina Mueni sasa kwa gari. Sasa dem girl dems wakashuka. Wah!
Gauni inafika wapi?
Dem girl dems walishuka, si walikam na ile nini wakapark pale nyuma hivi. So nimeenda kuwachukua sasa tukuje. They were fine shorties. That's entourage. It was something. It was something. It was beautiful.
Thank you.
So wedding ni when?
Thank you. Thank you.
Soon.
White wedding.
So unajua utajua.
Yeah.
Let me answer this. We were supposed to do our white wedding last year, December. And then we had to postpone to this year. Okay? Now, if you are to do the kind of white wedding we are supposed to do, there are dignitaries that must attend. Now, for instance, you have worked with dignitaries. Most of the time, if you're organizing such an event of that magnitude, you must consult them on the day.
True, true.
For instance, let's say the president of the country is coming, or the president of Tanzania is coming, or the president of Rwanda is coming. You understand, I have to work with the...
Mbona umeskip Uganda?
No, I'm not, it's you have brought it up. Me, I'm just saying, the people who are not coming, but the people who are, you understand?
Okay.
So if I'm going to invite all these people, you understand that I have to work with a date that they are comfortable with.
Okay.
And most of the time, if you're going to invite presidents, you have to work with the date they give you. Now, the reason why we postponed it is because you have not found a date that can accommodate all these people at the same time.
Okay.
Because you find that when this one is available, the one is not available.
Okay.
So even right now, we are in talks, and the date you're working with now is going to work.
Okay.
And if it's work, bro, we are talking about the biggest wedding in Africa. Fundi ni moja Africa. So if I'm going to do a white wedding, it has to be the biggest in Africa.
Okay.
So until we get to that point, you understand that we have to get the right people, and then after that, we'll announce the date.
Okay.
Yes, but it's coming sooner than what you expect.
Okay. We are waiting. We is ready.
Thank you. Yes.
Watoto
What about them?
mmefikisha mwisho, wengine wana muok.
Bado.
Does Bolo have the memo?
Memo.
Bolo, you got work to do, brother.
But I've been informed.
Na kwanza tu akona stress hata kunishinda.
For real.
He wants more.
How many?
I'm low, bro. What do you expect?
He wants 5.
And you know, I'm only one boy from,
He wants 6. Maybe he wants 6. Or you want how many?
we said 5.
5.
5 kids. Now you have 2 boys.
I have a girl and a boy.
A girl and a boy. Na mnataka kuongeza wengine watatu.
I want to be like you, bro. You know, I learn from the best.
Yeah.
Mimi utanifikia, mimi nishasonga bro.
Ah.
Mimi nishasonga.
I just want 2 more. Mimi 5 sitaweza.
Mimi now I want another boy now.
Hello.
I'm even window shopping.
But you're doing a good job, bro.
Tuko na baby shop.
Congratulations.
I'm window shopping for the potential to give me the child first.
Congratulations. Oh.
Mimi nashaanza kubook client.
Oh, no, hiyo mambo madogo, hiyo usiogope. Hiyo ni hivi, hiyo ni see, I just walk in, I'm like, okay, now hata if I don't have money, I'm like this, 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 that. Bolo tutabonga. Yeah, then kidogo, hey bro, ding ding. Tukiendelea. I don't think my kids would stay without clothes now, knowing the people I know now, even myself. Like I would be in a place, I'm like, man, either I need money ama nini, and I'm like, I no, they just be like, hey bro, niaje, fanya mambo yako. So 5 kids. So 3 more, boys ama girls?
Either. Ni mwenye Mungu atatubariki.
Iko mwenye amekama amekama. Hao wenye wamekama wawili mlipanga ama ili oops.
Tulipanga. It was not a oops baby.
Very nice. Okay, unaona wamejua kizungu anasema hata Bolo ako amejua kizungu akiwa mtoi.
Good.
Ni shule, bro.
Yeah.
No, we guys from the village, we didn't have a chance to go to.
You didn't go to groups of schools.
Of course not. That's why we have to work hard to ensure at least they have something we didn't have.
Yeah.
If we were not able to try international school, Mungu akitu bless kidogo, at least we get at least somebody in our lineage also need to find out what it's all about.
Yeah.
But babe, mi nilisomea private school.
But maybe when a rich kid.
Have you guys got any revolt from your families?
My family used to be against our relationship, right?
Venye?
Of course, yes.
Because of why?
Hiyo time unajua Bolo hakuwa na kitu. Brother alienda kusema huyo ameolewa na kijana kengine ka ovyo. It was a big deal.
Waliambiwa ameolewa na fundi wa nguo, fundi wa repair.
Anasema ka kijana kengine kamechukua Mueni hapo.
Which wasn't a lie.
Fundi wa repair anafanya repair za 20 bob, 30 bob.
Do you know ukwambia traditional parents that umeolewa na fundi? Fundi.
You're a designer.
Na umesomea private school.
Uko hapo for love.
You have met my dad. You met my dad.
Typical.
My dad is Luo, he's not even Kamba. Alimwambia no. The time my dad came to visit me hiyo time, alikuja akusalimia Bolo. By the time babangu anajua niko na Bolo, nilikuwa na ball by the way. Because nilijua of course babangu hatakubali.
Top scorer.
Nilijua babangu hatakubali. So I got pregnant. So by the time babangu anakuja kujua like ako sure sasa huyu ameshaolewa 6 months. Akusalimia Bolo. Alimpita.
Kwako.
Kwangu.
Ameingia hivi kwa nyumba yenu na akapita Bolo.
Si kwa nyumba yetu, alikuwa kwa brother yangu. Where I used to live with my brother. So sasa mimi niko kwa Bolo huko mahali tumeenda kuishi Umoja. So babangu amekuja, so nimekuja kusalimia babangu. Of course I have to say hi to my dad.
Na ukakaa na Bolo.
Nikakam na Bolo. So Bolo si nimekuja kumuintroduce. Bolo alikataa kwenda home. Aliniambia si saa hii, sijui nikimaliza sijui nini, sijui vile mnasemanga. Bolo babangu aliingia hivi, alimpea mkono hivi. My dad did not stretch. Akaenda akaketi chini. Alitry kuongea na babangu, alikuwa amesweat vibaya sana. Babangu alimpea attitude. Alafu after that akamwambia, if I'm giving you until February, if you don't come home with your mother and your father to tell me that this child, mmechukua mtoto wangu, huyu mtoto anazaliwa na anawekwa jina yangu. So you have until February. Bolo aliset date hiyo time. It was bad.
Kumbe hizi my introduction na show Bolo, you had a gun in your head. We didn't know, brother.
Kwa noma bro.
Yeah, it was bad.
Husa.
Kwa noma bro.
It was bad. My dad was so strict. Alimwambia kama huta ati family alikusanya Wajaluo.
Na hiyo February akabeba family akaleta.
Gari entourage introduction yenye ilikuwa. You should go back and check our social media.
And you know I didn't have money by then. Same thing I did with my traditional wedding.
Bolo anakwanga tu na network
Yeah, network nayo uko nayo.
kutoka kitambo.
Yeah.
Bolo alikusanya magari ma V8, ma Prado, manini zilikuwa zinapanga na ni introduction.
Now what I did, mzee aliniambia, bro, if you're not coming here, forget about this kid. So nikasema sawa. Nikamwambia bibi yangu, mzee wako ametudea. I know mimi ni fundi wa nguo, but
Let's show him what we can do.
we will show your dad. Nakwambia nilichukua few calls, kuna hapa ni kama kiburi man.
They've stepped on our ego. We gotta boost it.
Kiburi imekuwa swept under the table. Nikapigia watu wangu Bruno nini nini nini, magari sasa zina kasema, oh, tutakupanga. We will come with our own cars, we will fuel them. If you need more, we will hire for you. Just tell us what amount you need to go offset your people. Tuliingia hiyo boma my friend, alafu sasa tena luku pale fashion, unaelewa. Lakini mzee hakutishika. Mzee tulikuwa tunaambia tunakuja na how many? Mnakuja wangapi? Tell me.
Single-handedly alipika peke yake.
Mzee alifanya kila kitu, tent, food, nini, catering, kila kitu.
Oh wow. Mueni pia ako na nini?
Kiburi.
Kiburi zenyu zinapelekana hivi.
Yeah.
Kama ni kama mjaka.
Huyo ni mjaka. My dad.
But is the best in-law ever. The best father.
Oh, now ni the best.
I top, top,
Mambo
Hiyo time
top.
imegeuka.
walikosana, lakini right now anaitanga Bolo firstborn wake.
Ah.
He loves Bolo
He's top.
Walikama wakapendana.
sana.
Sana sana.
They love each other so much.
Oh, mambo ya Mungu.
He's the best father-in-law.
Mambo ya Mungu. All right, so I wanna come back and wapi?
Maswali zimeisha. Obinna.
So I have like 6 more.
Ah!
Si tunaenda sasa tukimalizia sasa. Hata kwanza nataka hata sasa kwanza niende commercial break alafu tukuje kumalizia. Sijauliza kwanza mambo. Wewe unajenga sahi aje? Mambo imechemuka huko Facebook. Kwanza Facebook anasema venye alikuwa ametuweka pressure, hajajengea mama yake. I'm like okay. Jaribu kutetea nikanyoroshwa zangu hapo kula mastray zangu.
Today I will address that issue. Now that you brought it up, I was almost leaving. Today I will address that issue.
So we'll talk about it in a short while. Wacha mrembo akunywe maji moto. Dapa maana ameenda wapi maji? Na mmekunywa maji moto. Mlikuwa mbaya. All right, so if you want to upgrade your crib, you want it to look beautiful, I want you to talk to Mr. Frames Kenya. They do interior design and decor so that your space can look excellent. Check this out and do the needful.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya, where style meets affordability.
Kati yenu nani anavuta bangi na anakunywa pombe? Nyi wote ni walevi.
Sasa unaangalia nini?
Wewe, focus. E.
Ni unashika hapo. Kwanza umemaliza kunyonya ama ndo unataka kunyonya?
Mbona umepop ile balloon? Microphone hii.
Hajakidhi vigezo.
Eh?
Hajakidhi vigezo na masharti kwangu.
Vigezo vipi? Vigezo vigani?
Kwenye dress yake tu alivyovaa, yani muonekano
Muonekano. Hebu my dear, songa hivi mbele kidogo. Dress yake ni nini bana hiyo dress mimi naona nzuri.
fupi, alafu bado
Dress ni fupi.
alafu bado.
Mbona unatumia simu ya M-Kopa kama uko na pesa?
Hii si simu ya M-Kopa. Nani amekwambia hii ni simu ya M-Kopa?
Hiyo ni M-Kopa hiyo.
Si unajua wewe unaangalia tu unasema ati simu ya M-Kopa.
Na suinue, tuulize cameraman, tuulize Obinna.
Oga, oga.
Obinna, angalia hiyo iPhone.
Huyu dem ako na madharau. Anasema simu yangu ni ya M-Kopa.
Obinna, confirm that iPhone kama ni iPhone, si ako na pesa.
In fact, hii si ni iPhone. Hii si ni iPhone.
Pindua kamera, tunajua kamera za iPhone tafadhali.
Hii si ni iPhone.
We know hii ni M-Kopa.
All right, so there you have it. We have a brand new show, Pop the Balloon. So if you're looking for somebody, that is the best place to be. Oh, by the way, we are recording more episodes, I think, this Wednesday. Yes, so if you want to be part of it, go and watch that show. Kuna namba iko hapo, tuma picture hapo, sema ni aje me, I also want to come and find somebody, and then you're going to be part of the next episode. Alrighty, welcome back. We have Mr. and Mrs. Bolo Yang in the building. Mimi namuita Bolo Yang. If you know the movie, wale millennials, you know, nisema Bolo Yang unashikanisha.
Yes.
Then pia huko anayo confidence ya Bolo Yang. So we are wrapping up, lakini bado kuna maswali moromoro that hatujamuuliza hapa that they have to go first of all. We're gonna come back to your story ya kujenga, but kwanza tuanze na story za Inda.
Kuna story ya
Yeah, wana complain venye ulivalisha Inda.
Oh, nice. Bring it on. Bring it on.
So first of all, ukampea mabawa kwa ile festival, then kwa harusi yake sijui ukavalisha sijui aje.
Okay. Okay.
So they've been these stories. Umezicheki? Rada?
Now, you know, Obinna, we are celebrating a decade in the fashion space. Nah, people don't know that for almost half of Me being in the fashion industry, I've dressed Prince Indah. Now, when we started, it's the things they want me to do that I was doing. First year, second year, 3 year. We need suits, bro. Hizo suti formal kama sasa wewe hivi. I've done all those for Prince.
Umeshona zote.
Unanielewa? Now, there's a reason why Fundi ni mmoja Africa. It means that I've grown to that level. The kind of fashion that I'm practicing is not the ordinary fashion that you'd expect somebody who is year one or year two in fashion. I have seen it all. I have done it all. I'm right now at the level where I'm looking at all the artists I'm working with, not just Prince Indah, Bien, Bahati, everybody, all of them. We have to dress, or rather treat them the same way artists are rated, or rather dressed at international level. You see the way Burna Boy does his thing. You see the way Wizkid, who from Tanzania, Diamond, you see? That is the level that you have to play with. An artist is an artist. Obinna, for this show, I can't start giving you mabawa. I'll want you to look this formal. You see?
Okay.
But if you're talking about an artist, let an artist be an artist.
It's not going to office.
You see? It's not going to office. Why does an artist need a necktie? Unless an artist is going for an official meeting. But artist lazima akae artistic. You see?
Okay.
And you see, we didn't just wake up to start dressing them artistic. It was a planned process. First year, second year, third year, we were doing the normal basics. Prince Indah nimemvalisha tie for years and years. Nimemvalisha formal suit, double-breasted, three-piece, two-piece, for years and years and years. Go look back then. It was all my work. And it was very formal, and people were not complaining. But that back then, he was just also growing. We're growing together. But right now, we're talking about somebody who is international. Right now, he's in Dubai. You see, we have a target, we have a goal, we have somewhere we want to achieve. We don't just look at it from Kenya point of view. We would really love to accept, or rather please everybody, but this is somebody who is now being looked at at an international level.
Okay.
So we have to embrace the international standards.
Copied.
Yes.
Another thing I would like to say, if you look at the Grammys, for example, na hizo
Yes.
Yeah.
awards, those things wengine wanavanga hadi sand, hadi miti.
True. True.
You understand?
Yeah.
But Kenyans are always sharing and sharing, oh, this one was dressed so good in those artistic outfits.
Yeah.
But why is it when it comes to from our country, yes, and from us, now they trash it?
When it's locally, they trash it.
You understand? Now, I want to give you a scenario. What you dressed Indah for his wedding and what you did for just Bahati's son's birthday, Majesty, Juicy, it's the same concept. We just changed color. You understand? But they were applauding Bahati's outfit and they said tumeshonea Indah curtain. You understand? It is the same everything.
Curtains are bed sitter.
Imagine. You understand? So you cannot please people so long as your client is satisfied. Leo, if you come to me, Obinna, and I dress you in this suit, and you happy, you smile, that is important. Not what everybody else is saying. And most people who will trash are not my clients. I've never even walked into Bespoke. Wakasema, how much is your dress? You understand? Somebody who has walked to Bespoke will not say trash. You get my point? So again, comments na hizo inaitwa nini? Hiyo kusema inakaa inakaa. Those reactions are important because they keep us growing. Hiyo nguo ya Indah yenye unasema eti tuli inakaa curtain. Do you know how much in diaspora we made? Hizo tu zinakaa hivyo. We made a lot of outfits for diaspora clients zenye zinakaa hivyo.
Zuma curtain.
Yes. And that style, it was inspired by a West African look, right? We did an inspo from West Africa.
Tukatengeneza. But hiyo ya West Africa, Wakenya walikuwa wameapplaud vibaya sana huko vile inakaa vizuri. But now the moment it is at hapa Kenya, they bring a problem. Wewe ulivaa nguo time yenye ulikuwa unafanya sijui unga gani. You remember there was a green outfit.
I remember. Yes.
What was the reaction?
They spoke.
That outfit was good. I don't want to say it wasn't. It was very good.
Yeah. It was nice. I liked it.
You liked it. You understand?
Yeah.
And you were happy. And it served the purpose of what you wanted it to serve.
Yes. Exactly.
So what is important is we kufurahia ama to please people. How many times will you please people?
No, it's me, man.
The people who don't love blue, utavaa hiyo blue waseme ungevaa black. Mbona hukuvaa white? You understand? Hii check ya bora wasema we don't like checked, we like striped. So they will always have something to say about something.
Yeah.
Leave alone even that. Obinna, let me tell you, hands down, there is no fashion designer local in Kenya who dresses artists more than me. I dressed half, if not three-quarter of artists locally. You see? If we were that bad, how comes they continue coming? You see? Most of them we don't even post. But three-quarter of artists, if not all artists in Kenya, we are the ones who dress them, hands down. You know? And we don't talk about it. The thing is, we as a fashion house, we have grown to that level. The way we are reasoning, the way our school of thought is wired, whatever they want us to do, we did that 3, 4, 5 years ago. We have to build this industry. You know, me as Bolo, I got to some point, nikaona, there is no growth in the fashion industry. And then I took it as a personal mission to pull up this industry to the African level where I want it. That's why locally I don't have a competition. Because people are busy competing themselves.
Other people take that negatively. I saw even story people saying that, oh, when you say, oh, you're the best tailor, what are you saying about these other people? We know A, B, C, D who are also very good tailors.
Kila mtu ascale kwa height yake.
Because they are good in their own way, but me, I'm not competing them. If they are competing on their own, well and fine. But local competition, I'm not there. I'm busy working on how I can beat Nigerians, working on how I can beat South Africans. Because, bro, let me tell you the truth. Kenyan fashion industry is asleep. Get it from me. And that's why, tuliona, because people don't want to collaborate and make a meaningful something out of it, we will, as Bespoke, we are the ones who are going to lead by example. Because the focus is to beat Nigeria. The focus to beat South Africa. We don't have time to compete na watu locally hapa when people don't see the big end. Nanielewa? That's why we operate at that kind of level. That's why for us every day ni mbio, because we know our competition. Nothing local. And talking about that, people think that we do not make normal official outfits. We do. People just see the celebrity side of us. We do so many formal outfits. Actually, 80% of our clientele are very formal people, office people.
Ni formal. And they don't like social media.
Zero social media. Most of them we don't even post. You see?
Wengine wanakuambia nikate kichwa alafu post.
Hey.
What is the post for?
So what they see is just the artistic angle of us.
Okay.
Yes.
Because celebrities are allowed. It's normal.
Yeah, that's true.
You understand?
It comes with the job.
Yeah, with the job. So they think we do artists. No, we don't. We do a lot of weddings.
That is a very small part of it.
Yeah, it's a very small. Actually, tungekaa na artists peke yake kwa hiyo kampuni tungekuwa tushafunga. Because artists si wengi na washoni kila siku.
True.
We do a lot of weddings. We do a lot of office revamps. Like kama unakuja kama CEO, you tell me to give you a CEO package for 1 year. We do that. We do rebranding. We do company fits. So Bespoke is not about hizo mabawa zenye wanasema. It's just because for image. Mtu kama Prince Indah akipost, ita trend Luoland yote. Obinna, you post a suit from Bespoke right now. How many people will see?
A lot of people.
And those people are going to judge Bespoke from what they see from you. Exactly. Which is okay. Unanielewa?
Yeah.
So sisi tuna push the limits. We're not playing safe.
Okay.
Unanielewa? A lot of people are playing safe because hawataki kuambiwa wanashona mabawa. Hawataki kuambiwa wanashona curtain.
They don't want to experiment.
They don't want to experiment.
Tuko sawa.
Wako safe, wako ile comfort zone. Unanielewa?
Wacha tukae tu kwa suti na nguo za ruracio na kitenge.
Client wasipotee. Unanielewa? Yeah, they don't want to push the limits. Hawataki kusukuma hiyo. Which is what we want. Sisi. We want to push the limit upate mtu kama Kofia akikuja hapa leo, kama kuna time Mbilia Bel alishuka akasema tushone Mbilia Bel.
Okay.
You understand?
Alikuwa very specific.
Yeah, if an artist comes from Nigeria right now and they want to make an outfit in Kenya, trust me, wataleta bespoke. True or false?
True.
Because they know this is Bolo can hack.
Yeah, can think this way, can think out of the box.
Can think this way. You understand?
Yeah.
It's common. Tumeshonea Biliabel, tumeshonea watu wengi sana. They've come to our shop.
How do you guys deal with the negative comments and
It's part of growth.
Those are fans in denial.
It's part of growth, you know?
Fans in denial.
Even you, Obinna, how many people hate you?
many?
And
A lot, you know?
how many numbers do you have?
I'm number one.
Of course.
So if you are number one, that kumaanisha unaona hao watu wenye wanakuchukia, you need them. Without them, you can never grow.
I will not be. That's true.
Of course.
Because people who are comfortable and happy with you, they don't come to see you. Watakuona tu ile mara moja.
By the nobody keeps tabs more than your haters.
Yes.
Amepost nini, ameandika nini, amefanya nini.
Na hater wako mpaka atakuja kushona nguo ndo aone kama utashona vibaya.
That's true.
Approve.
They approve a point.
A point.
Okay. Ulinunulia mzee gari. Wanasema oh, Bolo alijinunulia gari.
Obinna umefanya research, yani pepa ni full scarp, full scarp LD.
Ulijinunulia full scape.
Full scarp.
Bolo alijinunulia gari akasema ni mrembo amembuyia.
Mi ndo nilimnunulia gari.
Bro, mimi ni fundi wa nguo bro, natoa wapi pesa?
Kwani yeye anadu?
Si mimi ni bwana ya tajiri bro, yeye ndo tajiri. Mimi ni fundi wa nguo.
By the way, ile nini ilikuwa imechoka, ile Mazda.
Mbaya.
Ilikuwa imekapitia we.
Bibi alinionea huruma. Bibi alinionea huruma.
Ulisukuma ile Mazda for a while.
Ai, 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 ai.
Venye alibuy Nairobi haikuwa inapumzika. We are going for an event, mimi naenda tuko na yeye pia kuna hiyo Mazda yake tu hapo tu kwa convoy. Mpaka bibi akakuonea huruma. How much was that nini?
10M.
Wewe. So, let me tell you something interesting. So I've gone to eat lunch with Bolo. So tuko hiyo base yetu tumekula mbuzi, ameniambia venye mbuzi ni amazing, mimi nimemwambia venye athola hapo ni amazing. Sita mention juu hawajanilipa kwa market. So me I go there to eat their athola is and Bolo used to go there to eat their mbuzi. So tumekula, so we are coming back. So we are standing outside, we are talking. You know what Bolo does? Bolo anangurumisha gari, kaa tumesimama nje, ndio nijue gari inanguruma akiwa nje.
Nje.
Akafinya remote. Gari iko pale, gari iko.
TZG 2020 bro.
I'm like, Bolo, really?
2020.
Really, brother?
2020. Hata Range Rover yako haiwezi fanya hivyo.
Do you know Bolo?
I agree.
Acha nikuchekeshe.
Yangu haingurumi nikiwa nje, but ni Range Rover.
Acha nikuchekeshe. Bolo used to speed a lot kwa barabara. Ila anakimbia drrrr, mpaka unamwambia babe, pole pole babe. Sahi Bolo is very disciplined kwa barabara.
Nje ya gari.
Anaenda pole pole, yani demure cutesy.
Si lazima umuone. Ameweka tint kwa gari kweli?
Haezi.
Ah, kai.
Of course. I knew it. I knew it. Wajaluo.
Ai.
How will your enemies know ni macha wuod ng'ane?
Ai, no, they have to see. They have to see.
Umesema weki tint lazima waone Bolo. That's Bolo. Hello, hello.
Must, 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 must.
Mimi Bolo alingurumisha gari tumesema tunaongea. In my head I'm like, brother, come on man. Relax.
Lakini nilikushtua, hujazoea vitu kama hizo.
Ai, Bolo.
Town settings bro.
Bolo.
Mchezo ni ya town.
Bolo.
Hujazoea settings. Hebu hakikisha ile Range Rover yako na hapa.
Gari kunguruma. So, okay, apart from gari yako kunguruma ukiwa nje, you know it's still a Toyota, right? Okay, just putting it out there.
Hello.
Yako iko na height control.
Do you know? Of course, yes.
Yako iko na air suspension.
Of course. Do you know?
Iko na air suspension.
Do you know? Do you know?
Na heated seats.
Do you know?
Na electric zote.
No, yako iko na massage seats.
Okay.
Just okay, we've just said, let's just put it.
Now that you brought it up, you know, I'm trying to be considerate, but now that you brought it up, let us see. Your car and my car, which one is expensive? Honest opinion, bila ku exaggerate.
Okay, how much is my car?
Which year is your car?
2015 Range Rover.
Okay, how much is it? Which is a Vogue ama is a what?
8 million, gari ya 8 million Obinna.
It's a Vogue. Okay, that's what you know, or that's what you think.
That's the truth.
That's the truth.
Okay. Yako ni?
2020.
10 mic.
How much is it?
2020. 2020.
How much is it?
10 mics.
Okay. Sawa. Let peace prevail.
Oh.
Tukianza kutoa marisiti itakuwa oh.
Now we are here.
But it's true, Obinna.
We have enough time. If you have receipt for your Range.
It's true.
But you have a dope car though. It's an amazing car.
Even your car is very dope. I've seen it.
I know.
I've loved it.
Trust me, I know. Na si moja. Yeah.
Unajua mimi nilikuwa nataka Range Rover.
Yeah.
Sijasema mimi ndo nilisema, of course me I don't have a problem with it. But a friend of mine was busy advising me na akaniambia, Bolo, you're going to get a Range Rover. There are some things that you need to know. Okay? As a Range Rover owner.
Okay.
Akaniambia, number one, Wewe na mechanic lazima mkuwe marafiki.
Ai. Hapo alikuenjoy.
Sote niendelee.
Continue, continue, continue. Those are rumors that people say, but it's fine. Continue.
He's a Range Rover owner. He was the one telling me.
No, but not every, like the same way as a Toyota, not every Toyota owner maintains their car the way the other person maintains.
That is true.
True.
Venye msana kwambianga, usibuy gari ya diesel, gari ya diesel, service ni expensive, but ukishaenda service and then you realize now it has many other benefits. Even if it's a Toyota, like your car, if it's diesel, you find the power is better than a petrol.
Of course, yes.
Petrol.
So it's perception.
Definitely.
I.
So akakwambia, ehe, service, ehe, another thing, ni hiyo tu ndo atasema.
Tuendelee, tutuachie hapo.
But bro, if you have money,
Aliniambia wewe na mtu wa mechanic every day in the morning lazima mcompare notes.
but usinunue gari mzee, hapana.
Lazima
Kwani BMW na Lancer ndo zokuwa na hizo maisha.
BMW nasikia lazima mcompare notes every day in the morning before utoke hivi.
BMW unaendesha one week, inakaa garage 2 weeks. Unaendesha one week, inakaa garage 2 weeks.
Yeah, no.
Oh.
Yeah, but I think it's just how people maintain.
Actually, he really wanted, before I bought him that, unajua nilikuwa nasikia, unajua vile wanasemanga, "Babe, I want to buy."
Yeah.
He wanted a Range, a Vogue 4.4.
Oh, that's a good one.
Yeah.
Tuliacha tu because now you know
He wanted a Vogue 4.4. Ile si unajua inakuanga
That's a good one.
unajua.
almost kama autobiography.
Yeah.
Yeah, 4.4.
Okay, well, actually she was to buy me a Range, but unajua tunaingia politics. So we wanted something. Story for another day. But iko tu sawa. Next question.
You want something I go visit ground. No, but iko sawa.
Next question.
Congratulations, the car is amazing. I've seen it.
Thank you.
I saw it that day. Dope car, top class.
Thank you.
Haya. Hey. Sijui nianze kwa kujenga nyumba ama nianze kwa kugombana kwa nyumba.
Si tumeshaongea kugombana kwa nyumba.
Okay. No. Niliona video mkigombana akisema vitu zimezeeka kwa hao.
We?
Bado hata sijabaiwa.
Hajabuy vitu kwa nyumba?
Si nishabuy electronics.
Kiti, kiti, ni ile.
Unataka buy nini na nini?
Kiti, kiti, kitanda. Yani Obinna, let me know. Acha sasa tuingie kwa content sasa tuanze.
Hey, babe, una rant. Si una rant, babe.
Yeah.
Tukumbuke tu. Kiti, meza, dining, console, everything in
Yeah.
Hata Obinna hajauliza swali, babe.
that sitting room I don't want. Ashauliza swali.
Obinna hajauliza swali.
She knows. She gets me.
Ashauliza.
Yeah.
Ajabai, ajabai, ajabai.
Umekuwa na hizo kitanda for how long?
Kwani hizi pesa nafaa nitoe wapi?
5.
Umekuwa na kitanda for 5 years?
5 years.
Aki Mueni pia wewe. Wewe ni patient.
Ni vile sasa unajua kuna time unaangalianga mtu anafanya vitu and then now you see this is the right time I want. Unanielewa? Hata mimi si insensitive kuleta mahitaji zangu when it's not the right time. Right now I want. Acha nirudie.
Obinna, for the 5 years you've been busy trying to build business, man.
Babe, viti ni important. Hiyo ni therapy ya ukirudi nyumbani.
So vyombo, fridge, cooker, washing machine, nini zote unataka overhaul.
Hizo tulishabuy hizo. Ni vyombo tu ndio bado.
Electronics amebuy. Lakini sijaziweka kwa nyumba, ziko kwa room.
Oh. Kwa nini hujaeka kwa nyumba?
Sitaki, nilimwambia I want everything together.
We?
Unajua babe, I had said here that you are a very good woman, that you are my superwoman.
I am still your superwoman. How do you sit on that chair and you call me your superwoman?
No, you are not my superwoman. You're not my superwoman.
Babe, kiti imeshonwa na uzi ya white.
Na we ni fundi.
Sasa babe, fukuti na nyinyi mlishona kwa nini na mimi ndio nafaa nikuwe nashona?
Sasa wewe unashonaje na huwezi ona kama iko na shimo?
Nashona na ile nini ya kushona viatu.
Yeah.
Obinna pia unachua, pia unachua, ni chua list. Unachua hii kitu vibaya sana.
But Obinna, by the way, I'm serious. Those things are old.
Ule jamaa ako wapi? Hebu songesha hii meza huku.
Mi sijui, lakini 5 years is a long time.
Imeanza kunifinya.
It's a long time.
Songesha hii table huku, imeanza kunifinya.
Yeah, like you are supposed to change your furniture every year.
Every year now iwezi.
Kwa nini haiwezi?
At least 2 years.
Obinna, I am a tailor, bro.
2, 3 years.
Oh, sorry, I forgot.
Mimi ni fundi wa nguo, bro.
2, 2, 3 years.
Nilisahau. No, why every year unabadilisha furniture?
Hapana.
Okay, kama kitanda.
Pesa ya ufundi ni change deposit alafu sasa nichukue tena.
Kitanda, unajua vitu kama bed, unastahili kubadilisha every year, umesema ukweli.
Lakini yetu hatujakaa sana, 5 years peke yake.
Bed. Umeagree kwa kitanda. Kitanda haibadilishwi every year.
Yeah. By the hiyo furniture ni mzee, I'm telling you. I'm telling you.
Yeah. Unaingia kwa nyumba unasinyika tu.
No, when you get out from work, umetoka mapambano, ni jua kali, we'll call business.
Babe, this is you exposing our house.
No, listen.
Tulishaona video YouTube. Mbona una stress? Ni kama ni kitu hatujaona.
So unasikia, ukitoka job, unastahili ukuwe happy.
Mueni continue.
Your house should be your therapy, where you come and see, thank you very much.
Yes. Yeah. Your sanctuary.
Eh?
You understand?
Your safe haven.
You know, no, ni office ya Bolo. I designed that office for Bolo.
Yaani Obinna,
Yeah.
Hiyo unaonanga akizunguka kwa kiti. Yeye alibuy kila kitu ni sawa, but I designed it for him
Yes.
Yaani
because I wanted him to come to office and feel good. Babe, just wait a little bit.
Yeah, relax.
Yaani Obinna, by the time ulikuwa ni call eti nikuje, already mlikuwa msha discuss on your own na mkasikizana na mkaset date.
Babe, just a little bit, a little bit, babe. Hatuja discuss kitu.
Tujaongea hizi hatusemi masiri.
Because initially I thought this was my interview and it's like I'm the one.
Hizi ni vitu ziko kwa YouTube. Si ulipost kwa YouTube?
Hey!
Akikwambia kuja ukae hapo useme unataka nini?
Fanyeni hiyo interview yenyu basi.
Do you know that time I can
As we're just reiterating what was said, we are just echoing what the teacher said.
Fanyeni interview yenyu tuone kama mnaweza fanya. I'm the content. Let's see if you can survive without me.
Which content? Which content?
He,
Hiyo kiti ni mzee.
kumekucha.
Hiyo kiti ni mzee.
Ongeeni na
Hiyo kiti nani mzee?
Hiyo kiti nayo ni mzee.
Obinna muone kama ongeeni na Obinna.
Alibuy hiyo kiti wapi?
Mimi hata sijui.
Kai Obinna.
I think alibuy Lang'ata Road.
Obinna. Akiwa leo Obinna.
Kuja ununue viti Dignity Furniture.
Akiwa leo Obinna uko na umama.
Kai. We.
Mpaka yani Obinna nakaribia.
Me, I knew Mueni before I knew you. So Mueni is my G.
So I am the by the way here. Because from the look of things, the guy made an interrupted meeting.
Yeah, you are the one intruding in our friendship. Mi nilijua Mueni. Mueni alinipa mathrupas.
So it was not my interview. Mlishasikizana na mka
Mueni put in a good word for me.
Hapana. Babe, but then unajua sasa hivi nilikuwa nimeacha kukasirikia lakini I'm mad again.
Yeah.
Nimeanza fresh.
Yeah, nyumba ni mzee.
I'm sorry, baby. Forgive me.
Na ile carpet.
Huwezi ni hiyo carpet ni mzee, man.
I'm sorry.
Yeah.
I'm sorry.
Tena ni white mpaka inatani na kwa grey, man, because ya
Imagine.
I'm sorry.
kusuguliwa.
Hata zile curtain mimi nilizicheck hivi nikasema we.
Marble, marble at this age and era.
I'm sorry.
Imagine.
Curtain rod ya black na ingine ya gold.
Okay. I'm sorry. So you want me to declare on live TV that I'm going to get you these things next week.
Ati tule tunini tumenini hivi kwa edge. Hii wiki hatukuna, oh, mtu ako na pesa. Mbona mtu anasumbua watu anatesa bibi yake na mavitu mzee?
Sawa. Which camera?
Hii one week kamera ndio hii hapa. Hii wiki mwingie Dignity Furniture mchukue viti mambo ya.
Now, the kind of humiliation, the kind of torture
Na bado. Na bado.
that I've gone through today, coming from Obinna in collaboration with my lovely wife,
Lovely Obinna.
I have been pushed to the corner that I should confess and say that next week Obinna has decided he's going to be in talks with Furniture Palace,
Dignity.
Dignity Furniture.
Dignity, to ensure that my house is furnished, right?
Sawa.
So the way you came to me, discuss with Obinna, talk to Dignity, they furnish our house. Is that okay?
Babe, mimi hii conversation siingilili.
Husa.
I'm tired of kuteta. You talk to Obinna. Mimi siongee na Obinna.
Kwani mimi nauza viti? Kai. Ameniweka kwa viti.
Si uko umconnect huko kwenye unamconnect.
Na connect, na connect Dignity Furniture bolo.
I will buy for my wife the chairs.
Yeah, good.
Obinna, next question.
Hata makurtain na hiyo carpet.
Obinna!
Yeah. And then how come you're building now?
Babe, unacheka.
I saw the story online, nikajaribu kutetea, nikapigwa marisasi zangu. I was just like, okay, so we jitetee. Bolo.
Just for the record, wait, wait, wait.
77 years in Nairobi, applying pressure tumeenda ile rush expensive na hujajengea mama yako.
Now let me bring it. Now let me bring it.
How dare you?
Now let me bring it. You know they tell you that you will know your enemies by their names. Obinna is my number one enemy. Do you know how I came to make that conclusion? Do you know I was trending
Yeah.
for this village thing of mine?
Okay.
And then guess what? Somebody decided that, oh, I can make this guy even look bad more than he already looks. Do you know what he did? Obinna had some show in Eldoret. Obinna akasema, now I'm going to discipline Bolo. Already people are talking bad about him. Let me add salt to the injury. What did Obinna decide to do? Ako Eldoret akasema, oh, let me also now go ride on the trend so that he can even look worse. Obinna drives all the way to the village. The first thing he does once he gets home, he shows off his very small 3-bedroom, very old, 7-year-old house, just to prove that, okay, Bolo, we are more of age mates.
Shows off his own.
Nimemwachana kama 5 years peke yake. But that ninja is not even built for his mom. For me, you guys, you can see, I have my own house that I built 7 years ago. He's still rubbing it on my face and still, you know?
And I built for my parents first. Yeah.
That's how bad Obinna had to make me look.
Okay, me, I didn't do it for you, but if the shoe fits, well, Cinderella, wear it.
It did not fit. You did it intentionally.
It was not.
The coincidence, the timing, Obinna.
Okay, I know the timing was wrong, and that one hit me after I'd posted.
No, it was not wrong. It was wrong on my side, but it was right on your side. You had planned this, bro.
It was not right. That house I built 7 hours, was it right?
Why did you go home at that particular time that I was trending?
Sasa nisiende kwetu, juu Bolo hajajenga.
Kwa nini hiyo time ulienda kwenyu?
But mi wanaenda kwetu.
Obinna, Obinna, I know my enemies.
All my enemies are
I know my enemies.
We jenga bwana. We jenga.
All my enemies are suffering. And it was painful.
Wapi? Wapi? Your enemies are not suffering as you think.
Ilikuwasha. No, for you, you were suffering.
We jenga.
Kama ilikuuma hiyo design, mpaka Obinna ukatoka, ukaenda, ukapiga selfie na nyumba yako ya 3 bedroom, 3 bedroom ni 2 bedroom.
Aya. Wacha niongee. Wacha niongee. So Bolo decides to go Ushago. Akasema, oh, now I want to build for my mother. You know, akaza hivi. You know, let me tell you guys the truth. I don't have a home in the village. Naangalia video hivi. Niko like, so even my mother does not have a home in the village, but things are going to change. Now I'm going to build for my mother. I'm like, okay, so you just built. Why are you being dramatic about it? Comments, 2,000, 3,000 comments. I'm like, okay. Kidogo, kidogo. Bolo ametoka ameenda kubuy tangi ya maji. Ati, yo, we started with buying a water tank. I'm like, bro, ni tangi ya maji. Weka tangi iende nyumbani. Anaifuata na Prado. Nini inaingia, imebeba tangi ya maji hivi kwa gate. Inatolewa inawekwa chini, Bolo anashuka hapo. Anapiga masimu na ako ka flip phone. Niko like, Bolo, just build the house. Kidogo wamesimama hapo na mtu wa kuomba. Wako na plans. Wanaangalia nyumba. I'm just like, Bolo, just build already. Kidogo next video wanaanza kuchimba chimba. I'm like,
So this one is coming from somebody who comments about everything that happens to him. You also have the audacity and the guts to talk about other people planning or rather showcasing their life when you everything, hata mtu akicomment tu vibaya, yani Obinna kwa comment section hivi kwa timeline yake, mtu comment vibaya, Obinna shaichukua shaiweka hapo.
mi niko like, huyu ni fundi. No,
Now this guy pale kwa gari,
Bolo ni mtu wa kushona manguo, si ashone manguo. All of a sudden amekuwa contractor. I'm just like, okay, basi jenga baba. Mimi nikatoka show Eldoret. I'm like, okay, because now I let my reels guy go back with the flight. Nikasema, let me drive to Kisumu. I see my mom, then I come to Kisumu, fly back. So nikafika home, nikapost video, today I'm sleeping at home.
which was a coincidence, right?
Kumbe Bolo amesema, oh, umeenda kunipostia nyumba yako nione. I'm like, I've been posting my house in my kids channel every time we go to Ushago.
When was the last time you were in Ushago?
Actually, sikupostia hata.
When was the last time you were in Ushago?
Every holiday my kids go to Ushago.
When was the last time you were in Ushago? You.
Si last holiday. Last hii walifunga ya juzi.
Ulienda nyumbani?
Yeah.
Lini?
Si time walifunga.
It's last holiday, yes, but when? Which month?
You want me to give you the exact dates?
August.
Which month?
Si last month. Watoto si wamefunga 4 weeks last month.
Wachana na hiyo.
Si wamefungua hii wiki.
Si ndio ulitushow selfie ya boma. Before that,
Hapana. Iko kwa channel ya watoto wangu ya YouTube ya Omera. Si you just ambia watoto wako wa subscribe kwa channel ya watoto wangu.
haya. In a nutshell, in a nutshell,
Ndio waone nyumba ilijengwa. Mimi hata umjenge ikijengwa tulikuwa na but Bolo enda ujenge.
in a nutshell, in a nutshell, ask the question now. I'm ready to answer you. What is the question?
Yes, the question is 57 years later. Sasa ndio unajengea mama yako.
It's okay. You see there you but now let me explain to you.
Cheki. Sasa hivi mimi naisema kama watu wa Facebook.
Now let me explain to you.
Rudi Facebook.
Now, nataka urudi Facebook because that's where everything happened.
Rudi Facebook, please.
Now let me explain to you.
Iliwaka.
Obinna, unajua mimi ni fundi wa nguo.
Okay.
You know, sasa mafundi wa nguo, you know how much we make. You know? Now, our income is not that much.
Bolo. Bolo. Haya.
Now, let me tell you how we got there. Now,
Baby, sit down. Let me fight for you.
Wewe.
umesema sasa huyo Obinna wako sasa anajua wewe ni nani.
Si mimi, watu wa Facebook.
Baby, do what you do best.
Mueni, mimi sitaki noma na wewe.
Baby,
Mueni, remember them days, man. 64.
baby, washa moto. Do what you do best.
Woo!
Let me tell you something, Obinna.
Usimspare.
Yes.
My husband has done beyond and above. Bolo had so much To deal with before hata aanze kujenga. You understand? Number one, Bolo's father passed on when Bolo was in Form 4. Na Bolo ni firstborn. Na ako na sisters wanne. The last one, baba akipass alikuwa class 3. Na kulikuwa na mwingine alikuwa sijui class 8. Na kuna mwenye alikuwa na form 2 na kuna mwenye alikuwa college. That leaves one man hustling, mkokoteni, chipo na kila kitu alipe fee. Even in my marriage, we have paid school fees. Obinna. Bolo si ule mtu mwenye amekuja akapata vitu zimeundwa. Bolo amekuja akapata everything, hakuna hata kitu ya kuunda. Yeye ndo atatafuta hiyo ya kuunda ndo aiunde. Bolo single-handedly ametoa familia yake from dust to where we are today. Right now, as we speak, I have a sister-in-law in Qatar. I have a sister-in-law mwenye amemaliza Masai Mara University with a second class upper. I have mwingine amemaliza form 4 working in Mombasa Road. Na I have one mwenye tumemaliza kumlipia KQ. So before I had children, I paid fees. Before I even knew what family is, me and Bolo tumelipa school fees. So hizo vitu zote ni null and void. Hata wakipiga kelele wapige mpaka madrums, null and void. You cannot skip uende ukajenge na kuna school fees unastahili kulipa.
Leave alone even that, babe.
Acha tu.
Imetosha.
That is number one. Sawa sawa. No.
Si minute list.
No.
No, ni wewe ni wewe ulichua list.
Naongea na watu wa Facebook. Through you.
Ni wewe ulichua kwa ikaenda sana. Ilikuwa inaenda.
Haya, kanyaga shingo, kanyaga shingo.
Ilikuwa inaenda lakini ukaleta hiki watu wakaanza comparison.
You understand? Now after Bolo maliza kulipa school fees,
Babe, msomee kabisa. Msomee kabisa.
yeah?
Msomee.
Bolo amemaliza kulipa nini? School fees. That Bolo who is paying school fees is the same Bolo that is supposed to bring up a company isimame. It's the same Bolo mwenye amepata watoto.
Ameoa.
Ameoa.
Lipa mahari.
Unanielewa? Hata mahari amelipa after 9 years.
Na
Everybody is busy saying vile Bolo hajajenga nyumbani, hawako busy wakisema 9 years hajalipa mahari because he wasn't capable of doing that. You understand? My two babies are in school. Taja amemaliza early years, sasa ameingia grade 1. Unanielewa? So it's been one thing after another. Lazima kwanza uweke foundation, hata ukienda ulevi. Lazima mtu akule ndio ukunywe pombe isikuangushe. So pia ukipanga finances, huwezi fanya kila kitu mara moja. Na si ati Bolo hakujenga. Even when Bolo was building, hiyo Simba yenye uliona haikuwa. It was nothing. Ilikuwa forest. Bolo build hiyo Simba as cheap as it might look. Aliijenga. When he had nothing. Hiyo gate uliona hapo kwa hiyo video. My friend, tulinunua tuko umoja.
okay.
Tulipandisha lori mpaka tulikuwa tuna celebrate hivi.
Imetosha babe, imetosha.
Tulipandisha lori hiyo gate. You remember that time?
Imetosha.
Tunaenda pale Jogoo Road kuangalia kama gate imeshona mpaka na design naambia Bob iwekwe gold na ni ya black.
Imetosha. Babe, umesomea Obinna ni kama
No, wait, wait, let them know because everybody is busy talking about vile oh sijui hajafanya. That gate tulijenga tuko tunalala chini, chini, chini. Someone who can tell you that ni Ricky Faith Ajigo. Alikuwa tukidesign your gate. Gate ya 70,000 ukilala chini. It was an achievement. Tena uipandishe matatu iende mpaka Homa Bay na iwekwe kwa boma.
Haya, no.
Ulikuwa na geti ya 70,000, ngoja ile Simba.
Ifunike hiyo Simba. Tumeweka gate kubwa isionekane na nje.
Isionekane na nje.
Because hatuwezi afford, hatuwezi afford. You cannot succumb to pressure uanze kufurahisha watu alafu ukufe huko na madeni.
Wait. Wait. Now, in a nutshell, let me clarify this. This is how the things, this is how.
When you breathe, breathe. You want some hot water, mommy? Yeah, drink, drink, drink something, drink something.
No, unajua Obinna, everybody is always busy with their opinion without
Drink, drink something.
Ngoja, babe.
knowing what is really happening.
It's okay. People's opinion don't matter.
Mimi nilikuwa naangalia watu wakiongea na nasikia tu.
People, relax. People's opinion don't matter.
Husa.
Now, Obinna, in a nutshell, let me clarify this. Building, I'm Luo. Building home is very important. You know that.
Yeah.
Now, the reason why at the moment it was not much of a priority is because, number one, my mom, for instance, is very young. My mom is in, my mom just turned 50 the other day. You see?
So at 50, you don't expect my mom to stay in the village. Now, my mom is busy working in town, Homa Bay town. That's where she stays every day. If she has to go to the village, maybe once or twice in a month. Check in out in the morning, jioni, but she stays in town, she works in town. With all the things that I need to handle with money, do I go build a big house in the village, or do I first of all ensure, even if she's in a rental in town, she has a decent rental and she's working? Or do I go build in the village? So I had to make the decision. She stays in town. She's going to have a good rental home in town. She works as we wait for the right time for the village, because she doesn't stay in the village. That's how things happened. And now when the right time is here, now we can build her a decent home.
Again, do you go and invest in building a big house in the village na hata una cash flow? Is that what you do?
Mimi niliambiwa nyumba yangu ni 350,000.
You see, people have not built
Na unaona mtu mwenye unaona watu hawajajenga ndo wako na busy wakicomment. You need to first kwa investment. Every time we learn, if you've done business, you will understand. I'm a student, I'm a BBIT graduate. Business in a state that you should first have cash flow before you can make hizo plans kama za investment.
investments.
Unadhani Bolo ame drive Mazda hiyo siku zote ati sisi hatukuwa na akili ama hatunge afford TZG?
Ah, yeah. Now the last one. This is talking about us Luos and our tradition. Let me ask you a question. Our tradition is very clear and it's very important. Once you a boy, once you come of age and you are an adult, a young adult, you need a Simba. This is very important. Now, times have changed and most of us don't grow in the village. If it were during our dads and grandfathers, being in the village was very important and we understand they needed that.
True. True.
Now, times have changed and most young men spend most of their time in Nairobi than in a village. Let me ask you a question, Obinna. A young man in Kibera, let's say in his 20s, struggling in Kibera, barely getting something enough to feed him and maybe the small family that he has. From deep down, he really wants to go build in the village, but he can't because whatever he's getting, maybe ako na watoto wawili na bibi, anashindwa hata kuwa sustain, but he really wants to go build a Simba in the village, and time is tickling. He is approaching 30 or is slightly above 30. How will you advise this young man? Awachia watu wake walale njaa siku mbili siku tatu, asave aende abuild Simba, ama a first of all a focus na kusustain and try multiply his income, the money he's making in a Solaria, could take care of these people until they're stable enough they had their bill. How would you advise him?
Focus on your family at the present.
Correct.
Simba can wait, man.
Aya, kitu ingine, me and my mom in law, we are very close.
Correct.
Time itafika pale, hata hiyo nyumba yenye anajengewa hataishi. Me, I will live with her. Because when age catches up, atakuwa maybe ana need some help. Unanielewa?
Yeah.
Will I go to the village and take care of her, or she will come to me?
Come where you are.
You understand? So do I have to make my house better or the village house better?
Your house. It's where you live in. Normally when you build in the village, it's a dead asset. We build for show.
Yeah.
Na building ndo watu wa village, watu wa Gweng'one tumejenga. It's never really at you're building in the village for anything. Like myself, I would go to the village like twice a year. Ikisonga sana ni maybe thrice.
Do you know why Bolo built?
Yeah.
Bolo built because when Bolo left Nairobi, aliniambia, "Babe, I want to do what my dad could not do. Not because of pressure or something." Hii ni kitu tumepangia for 3 years. Si tunakwanga na plan ya 5 years. During our wedding, tulikuwa tumesema after our wedding, next year, tunajengea mama. It's not something that has just come up abruptly. Eti kesho tukaamka tukasema tujenge sasa. It's not something that came up. We also have a plan for next year.
Ni vile siwezi sema hapa. That's our personal plan.
Wacha waingoje.
Yeah. Unanielewa?
Yeah.
Every year we have something that we have to achieve. Expansion of business. This year ilikuwa expansion of business number one. Number two, tukimaliza kuexpand, tunajengea mom. We opened a baby shop. Na tunajengea mom. You understand?
Ticks the boxes.
Yeah. So, hiyo nyumba tumeipangia 3 years back. Si sahi. And si eti ni kitu yenye, si wanashindanga kucomment, si eti ni kitu yenye hata tulikuwa afraid of. At some point mpaka nilikuwa naambia Bolo, very soon watakuja hapa, waende kwa mamako, wachukue video ya nyumba ya mamako, wa post.
Yeah, but it's okay, enough. Yeah, imetosha. Obinna, next question. Baby, you don't want to go home?
It's not about going home. Watu wa Facebook warudi Facebook.
Sema tu hivyo na wewe ni Mkambo. Hata Ibro Lawi.
Nani?
Ibro Lawi 1 hour. Obinna, next.
Okay. Now, as we wrap up, now let's come back to now the business. Okay. How do you guys manage to juggle between family, parenting, masinemare, designing, tailoring? She's always outside the country. Mara sio ako China, ako wapi? How do you guys juggle? Mimi kwa zile Mueni hayuko. Oh, amelanda, ameenda kumchukua airport. Oh, wow, okay. Oh, Bolo ako Mombasa. Bolo afanya nini Mombasa? Oh, amerudi. Oh, ako wapi? Always something is happening. Kidogo tumeenda event, niko hapo na Bolo na Inda. I'm like, ewe bwana, you're supposed to be kidogo. How do you guys juggle all this and amidst everything that's happening, maintain sane mind? Because bro, pressure, man. Sometimes happen back when I feel like you're losing it. You're just like, maybe I just want to hide. And how do you guys manage to put all this together?
I think, talking about business, we have been in the business space for now. We are going to celebrate a decade coming up. And trust me, the celebration is going to be out of this world.
Okay.
As usual, we do things big. Now, the way we manage to juggle between all this is that we have mastered how to handle this. We have found a balance in infusing all this in the aspect of our life. Family, business, social, we put them all together and then we run all of them as a unit. Okay?
Okay.
So it's not hard for us. And the notion of the public doesn't really get to us because we know who we are, we know where we have been, we have our goal set straight. We know what we want to be. We know where we are headed. So we cannot be distracted. Okay?
Okay.
Because the moment we want to really focus on what the public has to say, we are going to be distracted. So it's us to focus on our goal and try to really work on that.
Another thing that we have managed to do is, if you realize, if events unasema wedding, Mombasa and everything, everything is always a business aspect. Kiangalia Luo Festival, for example, we dressed a lot of people and we attended. So ni kama kuzindikisha nguo zetu tulikuwa tumeenda kuzindikisha.
Wenyewe ni msapere. Wenyewe ni msapere full. Mnaenda kuona nguo zenyu mko like, oh wow, we made that one.
Every wedding.
Oh, okay, okay, good, good, good.
You understand?
Yeah.
Every wedding that we attend and is out here. Hiyo wedding tumeshona nguo. You understand? Kwetu haikuangi eti tuna attend tu. I went to China.
But we don't come for your wedding if you don't make your outfits.
Yeah. Huwezi kuja leo Obinna uniambie we are welcoming you Bolo Bespoke and Mueni for our wedding. Alafu sasa kwa crowd wanasema fundi ni mmoja na pale Obinna amevaa nguo yenye si ya Bespoke. What are you trying to do? You could embarrass. Because if I have to come for that wedding, you can attend my wedding because you're an artist.
Yeah.
You understand? But kwa nguo kwetu ni kinaya. It's an irony.
So we put our money where our mouth is.
Okay.
You understand? Family, how we handle it. Kuna baby shop sahi na tuko na Bespoke. I spend the whole day with my husband. And we go home and sleep together.
True.
Baby shop imekuja. When my baby is on holiday, we do content with our babies. So our business relate with our family very much.
Yeah, they marry into each other easily.
Yeah. Yeah, so kwetu, everything that we do iko intertwined.
Okay.
Events we attend, we tailor for them. Ukituona tu tuko China, nilienda biashara. Dar es Salaam, I go for business. The only time niliendanga place yenye si biashara was Dubai. And it was my birthday.
But every other place you see me travel is business. I have to go to do something. But time is very, yani ni money.
Of essence.
Yeah, time is money. So I just cannot go niamke tu niingie Dar es Salaam for no particular reason. Sina hata Bolo peke yangu, that's business. Tumegawa. Because kama hiyo wiki yenye mimi nikienda China, Bolo was in Mombasa for 3 weeks. So when I came back, we were supposed to travel together, but not about the business. So I was running the company, both of them, when Bolo was in Mombasa. So when he comes back now for 2, 2, 2, 3, 1 week tukakaa pamoja, 1.5, nikamwacha akirun the company. I went to China. So not unless you're traveling for pleasure, na pleasure ni 3, 4 days. It cannot be a month. Ukiona tumetravel for more than one week, that's business. Yeah. So that's how we juggle.
We? Mambo ni live. You look like Mungai Eve kwa umbali.
Ai. Hapana.
Okay.
Hmm?
Ebu let's put the poll. The video. Amuka. Ebu weka hiyo poll hapo.
Mungai Eve. Ushaisikia hiyo?
Mkiangalia Mueni venye anakaa na
Watu wengi.
Mungai Eve.
hiyo nini hapo, anafanana na Mungai Eve ama nini? Andika hapo. Does she look like Mungai Eve? Weka yes or no. Put the poll.
Babe, kuna huyu mdem aula kwange Mkenya.
Maji yangu iko tu sawa baba.
Watu wengi wanasema hata kwa
Mungai Eve,
No, iko tu sawa, imetosha.
comment
We are
ushaisikia hiyo?
section.
even wrapping up. It's okay.
Ah, kwa nini hujai niambia?
Takuonesha hata kwa comments.
Hauja notice wife yako anafanana na Mungai Eve?
Sijai notice.
Kama ni Mungai Eve anafanana na wife yako.
Ni wenye sijaangalia Mungai Eve.
Ni yeye anafanana na mimi.
Unafinya hiyo kitu.
Sijai muangalia angalia Mungai Eve in that perspective.
Hiyo hiyo, finya hiyo. Ifinye ndani. Hivyo. Ifinye ndani ukimwaga baba. Hivyo. Alafu tilt. Si ndio hiyo? Tara.
So, umesikia Obinna?
Yes, weka hiyo poll hapo. Does Mueni look like Mungai Eve? Yes, no. Weka poll hapo chini at least.
Na Bolo Bespoke umesema anakaa anafanana na Fally Ipupa. Kwa nini Fally Ipupa anafanana na mimi? Uliza hapo kama Fally Ipupa anafanana na Bolo Bespoke.
Oh, anasema unafanana na Fally Ipupa.
Eh.
Nani amekwambia unafanana na Fally Ipupa?
Ah, si mimi nafanana na Fally Ipupa, bro.
Oh, ni Fally Ipupa unafanana na wewe.
So you can as well ask that if Fally Ipupa looks like Bolo. Thank you.
Anasema anafanana na Fally Ipupa na budget.
Mimi nafanana na Fally Ipupa.
On a budget.
Si Fally Ipupa ndo nafanana mimi. Fally Ipupa una budget.
Babe wanasema on a budget.
Mimi.
Eh, hawajui vile babes wangu unakaa fine.
Si ni Fally Ipupa anafanana mimi?
Yeah.
Hata yeye mwenyewe amini. Mwenyewe anauliza ni kama yuko sure si ni mimi.
Ni vile sijawahi ona Fally Ipupa. He's not finer than my man.
Live, live.
Bro.
El Maravilloso.
Eh? He's not fine. Fine. Yeah.
It's fine. We get the point, man. God damn, you two get a room already.
I wrap this show.
Hiyo poll haikuji, nataka tu poll ikuja, then we wrap it up. And if there's anybody with any burning question, one or two, as we wrap up, tukingoja move vote ya poll ndio yuko up. Does Mueni look like Mungai? Au ameandika Munagi Eve, but it's fine. It's fine. Don't remove it. They'll understand it's Mungai Eve. Ni Mkisii. Yeah. So again, vote zenyu, yeah, 80% is saying yes, no 21%. Yeah, the votes are coming in. Yeah, we have 1,100 people watching this live. Hey, nyi wote mko na insomnia ama ni mshere mnapenda?
Kwani saa hii ni saa ngapi?
Ni saa 9 na 28.
Kai, not kai.
Now,
Umegeuza Wakenya mazombi.
yeah, of course, when it's Monday, it's Obinna Show Live, man. Ati Belo ni Bubolo ni Fally Ipupa wa Jumia.
Ah, wawache, warudi Facebook.
Warudi Facebook. By the way, kitu siku hizi mtu akicomment kitu fulani strange kwa Instagram, anaambiwa wewe rudi Facebook. Facebook has special people. Facebook can run with a story. Unaona hivyo story uko like, yeah, huyu ni mimi. Na wameandika uko like, eh. Alafu sasa kuna kitu kama 2000 comments na wanachangia. You're like, guys, can't you just take time and just confirm?
Na ni kitu ya 3 weeks ago.
Mi sahii niko na stories ziko huko Facebook zimeranda, something that happened over ago. I'm like, my guy, this thing was said over 5 years ago.
Watu wamepigana kwa comments vibaya sana.
Si hata mi keja yangu, unaona hiyo keja yako, then I posted nikiushago. Sasa ikakam sawa, wakaenda kutafuta picha za kitambo za nyumba yangu, sawa, wakakam wakaweka, alafu akasema, how much would this house cost?
Wakasema ndio umejenga.
I'm like, why do you care? Why would I care?
Wakasema 350K.
Wacha sawa watu sasa kuja 350K, 50K, sijui mabati ni 20,000, sijui. I'm just like, I'm like, bro, umeijenga tu choo, ukachimba, ukakoroga hiyo slab ya choo, ukajenga, ukakoroga juu ndo sasa uweke tangi, alafu weke mlango, alafu weke tiles ndani. Niambie ni pesa ngapi?
Hiyo ndio hiyo 350.
Ama vuta stima, uangushe tu stima kwa hiyo boma, because mimi kwa village yetu I was the first one kuangusha stima. Angusha tu stima. Na ile vibe ya kitambo si ya sasa, sasa at least it's affordable.
Sasa vitu iko sawa.
Kitambo pole ilikuwa kitu 15 Gs pole moja. Na sasa bado mnaambiwa, oh, ile transformer haitatoboa, so you have to buy another transformer, sijui lipa nini, weka pole sita.
Lazima ke transformer.
Nikaona hivi comments, I'm just like, walikuwa wananimaliza. But Facebook iko hivyo. Haya, maswali zinakuja. Oh, okay. This is my favorite couple. Every day I'm learning from you guys. That's Victor Obonya. Education ya Bolo wanasema uligraduate BBIT wapi? Na Bolo alisomea wapi?
Me, I'm a school dropout.
Ulidrop from shule gani?
I dropped from college. I didn't finish my college study.
Kim University. Ama ni Kim College.
Aya, Bolo ndo hiyo level yake education. Lady Anjoki, you're happy now. Gabu Johnny, you're happy. Ehe.
MKU.
MKU. Ah!
Si ulini kuja kuni nini?
Mame! The
Nikiwa first year.
Hebu kuja mnitolee mic.
Bolo, can you put your husband on a leash?
Kujeni mnitolee mic. Nini tena mnarudisha tena mambo ya MKU hapa? Si tulishamaliza.
Si ameuliza nilikuwa campus gani, my love?
Si ulishamwambia babe.
Si wache tusome votes basi Bolo, si ukae chini tusome votes.
Shida ni sasa mnashinda mmerevisit. Hii mambo ya MKU.
Tumeona look ni safi, the look is amazing, we've seen. Tumeona. You know how my fashionista anajifanya amekasirika, ameamka hivi ndio nguo.
Kidogo kidogo tu. Unajua mambo yangu.
Ati wacha niende, alafu anatengoa hivi koti. So unaona anakaa.
Babe, hujawaambia hizi buttons ni mimi nilikuletea.
Babes, please.
By that watch is fire. I've been looking at it, I'm just like, man, that
Mambo yangu, unajua na shida nimefanya hivi hata mtu wako azoom, angalia kwa simu.
no, that timepiece is on point.
Bro, you need to see details za kuzoom.
That timepiece is on point. I've been looking at it, I'm just like, man, I don't have a watch like that.
IWC, International Watch Company. Hujaniuliza bei.
That watch is fire. Ni dongapi?
Si niliona uliuliza Murkomen.
Ah, hiyo watch ni dongapi?
Utaleta shida wewe.
But ni moto, ni moto. The longest show I've ever watched and it was worth it. Oh, okay. Okay. Hiyo suti. Si we andika in Kiswahili vizuri. I love this couple, they inspire me a lot. How old is Mueni? That is Mary Adongo. Ujue ndio nini ifanyike. Chantel Chepto, their ages. Ongea na Bolo nibaie suti.
I just a public.
Akisha kubaya suti ata make doa. Hiyo ndio biashara yake. You need to support the nini. Akianza kupeana masuti za bure surely.
You know?
Kitu chenye Obinna upea watu sema kufunguka. Obinna fikisha salamu kwa dem Mporompompo Mueni wa Bolo. By the way, unaitwa Mporompompo? Ni Mporompompo?
Mporompompom, yeah.
Anti
Auntie wa Mporompompom.
What does that mean?
I came up with a design, not a design as per se. Right now, the world is shifting to a place where women, kuna so many surgeries.
collection.
Oh, matumbo zikatwe. Oh, nyashi iongezwe. Oh, mikono zangu zina flap. You understand? So there is beauty standards zenye the world ina depict.
Okay.
And then I'm like, on what scale do you measure beauty? Because this year wakisema mapua ndogo ndo iko class, next year wanasema sharp ndo iko class. Yani they keep changing.
True. Yeah.
Nikisema lips ndogo, tena wameanza kusema kubwa. You understand?
Yeah.
Juzi wanasema sijui nini, like there is always a change in beauty standards. So I came up with the Mporompompom collection where it's a fit kubwa ya nguo, either trouser, top, baggy fit, where you don't need to hide.
The baggy baggy to hide.
Eti sasa unataka mwili yako ufuni, like you don't need surgery to wear Mporompompom. No matter your size, your height, Mporompompom is for every woman.
Gotcha. It's that design you came up with.
Not I came up with, I put.
Oh, okay.
Yeah, so I come up with your design, I redesign to designs to mpya, to back it up.
Okay.
Yeah, because they just wear it without understanding why people wear baggy fits. So in a world where women are not appreciated and told that they are beautiful, Mporompompom is the outfit yenye inastahili kuspeak for you.
Okay.
You still look good whether umevaa trouser baggy, long, you look good either way.
Okay. Okay.
Yes.
So would you do surgery? Would you do like a tummy tuck, breast lift, booty?
Mimi? No. No. No, I can't. No, I can't. During my wedding and now, I was hippie, more hippie.
Yeah.
Right now, I've lost a lot of weight.
Unanielewa? If you realize.
Yeah.
Number one, you have to understand as a woman, body keeps changing. Hormones run the body of a woman, especially when you have children.
True.
So adding weight and losing weight is part of a woman's body. Leo hormones zako zinaweza amua, umekuwa mkonda for so long. You need to add weight. Unafura tu. In a world where women use family planning, family planning ni kitu ingine inafucking up wasichana sana. Because unaweza tumia family planning ukonde kama uzi. Tena utumie family planning unone tu. Unanielewa? It's something that you're not in control of. It's how the reception that your hormones give the family planning. You understand?
Yeah, okay.
So this thing is something that it may weigh women down a lot.
Yeah.
They are not in control of how their bodies look and how they want to look. Unaweza pata ulikuwa mdogo, ulikuwa very curvy when you are a woman, uko kasichana kadogo. Umekuja ukapata watoto, your waist, it's not there anymore. It's not something you're in control of. And people should be taught to appreciate, and men should also be taught to make the woman feel beautiful.
Okay.
Women work on themselves when, kama tizi, unajua kama weight haikupatii ugonjwa. Because sometimes unaweza lose sana uambiwe you cannot have children. Unaweza gain sana pia uambiwe you cannot have children. Ama ugain sana upate cholesterol yako iko juu.
Even pressure.
You have blood pressure.
Yeah.
So long as your body is not giving you that, I think you should love yourself as a person and understand that every scar, every increase and decrease, hizo ni scars za urembo.
That's what's up.
Na all of us, we are beautiful in our own way. Because leo your preference, kama leo unapenda skinny, kuna mwenye anapenda very.
True.
So your poison is another man's meat and his poison is another man's meat. Kwa hivyo leo ukisema mi napenda petite, kuna mwenye haezi gusa petite.
True.
Kuna mwenye anasema mi napenda hipi, kuna mwenye hips hata akiona hivi turn off. So everybody is beautiful. And that's unapatanga wewe wengine wenye wanasema wako na beauty standards wanaweza kaa kwa soko miaka na miaka, na wewe mwenye unadhani kama ako nini unaenda anapelekwa kwa wedding kubwa sana mpaka unashanga, what did this man find in this woman?
Mporopompo. True.
You understand?
Yeah.
So Mporompompo was to uplift the spirit of women and show them that they're beautiful and then they can wear clothes without caring.
I think if at all you'll get anything from the conversation we've had today, apart from the inspirational story and the journey and the struggles they've fought through and how they've managed to together as a couple just brave through, and how Mueni has been making Bolo better and how Bolo has been making Mueni better, and make sure there's always that thing that you always try to help each other na munainuana. Apart from all that, if you are to get anything else from this conversation, it's that you're supposed to be proud of yourself.
Yes.
Don't measure your beauty standards according to the world's beauty standards. If you go with that, but you will never. Mwanaume amekaa anaambia, oh, ni beards, umeenda kuweka beards. Oh, ni urefu, unaenda kuchonga magoti, unaongeza height. Sijui nini nini nini, whatever. No. We provided mwili yako imekubamba, mami. We Morio, mwili yako imekubamba.
Songa nayo.
You be proud of it, embrace it na usonge nayo. Wacha kujiweka pressure za maisha. Kwa kama Miss Mporompompo hapa. Yeye akiamuka anasema hivi, akiamuka anaenda hivi. By the way, wewe naonanga interview zako zingine niko like, sasa huyu amevaaje? Wewe yenyewe wewe ni mporompompo. Kuna time unamukanga tu unasema leo nimevaa tu hivi, unafanya tu I'm like, okay, Mueni leo amesema hakuna makeup. Tena kesho umeamuka uko na makeup nini nini. Wewe unakuwa freestyle.
Life is versatile. Mtu asikupe pressure. Leo Obinna, leo nimeshona makeup because I wanted to do it.
There you go.
But ningetaka kuja kwa hii show bila makeup, you tell me nothing. So mimi sita fake life yangu kufurahisha mtu. You understand?
Bolo kohoa, Bolo cough, Bolo cough.
Eh.
Bolo alilala.
I'm here.
Yeah.
Bolo ako tururu.
You understand? There's an image that we celebrities, for example, umepewa tu ka fame kadogo, we try to depict to the world that lazima unaamkanga ukuwa na makeup, unalalanga ukuwa na makeup,
Yeah. Yeah.
That you're perfect.
unaingianga kwa job. You're not perfect. Unanielewa? I want people to also see we also have flaws.
Yeah.
And it's okay to have flaws. Who shows people that unaona hao watu wote wenye, mimi sijasema, I'm not saying someone in specific, but a lot of people show people what it's not true.
True.
And hiyo kuamka yenye naamkanga, that is the reality of basically everybody.
Anaamka anafanya makeup, anaweka kamera, anarudi analala, anaamka.
Oho, ndo ameamka hivyo.
Uko like, ah.
Eh? Alilala hivyo.
So.
Alilala hivyo. Hakulala hivyo. And Obinna, for me, I want people, unajua I have a daughter. And I don't want my daughter to grow in a world of lies.
True.
Unanielewa? Aamke leo afikirie makeup is the standard yenye mtu lazima afanye.
Of beauty. Yeah.
Makeup inastahili tu kukuenhance. When you feel like doing makeup, you do it.
When you don't feel like doing it, don't do it.
Be natural.
It's okay to be natural. Unanielewa? So that's what I want. Hiyo ndo picha nataka kusend to the world. Kuna mtu anasemanga mpaka leo siwezi vaa short. But sasa nimevaa short. Hakuna kitu siwezi fanya.
Babe, wewe na Obinna hamtamaliza show. Kai.
Unajua makeup ya mwanaume ni nini?
Unajua mmepata na wanawake wawili, mmekataa mmeshindwa kupiga show.
Ni pesa.
As a man nimekaa hapa mpaka nashindwa. Kwani hammalizi kuongea? Kai.
Well, my fellow woman. Tumalizie hapo. I come to you as a fellow woman.
Do you know my wife can talk until tomorrow noon?
Girl power. I know, and me too. Unaona tayari it's going to 4 a.m.
Na mmepata na wawili na hata tuambia kama mna haraka.
No, us we're just catching up. Basi venye niliwaambia, mmesema imewatoka, imeisha yote. Yeah, hii show hii ndio inakuwa best. Unasema ina niko like tumemaliza, tumalizie hapo. Then tuna feel fit, alafu tunasema, "Ah, guys, we can wrap up." I was fatigued when I was doing the episode for before I started the second episode.
Hata nashindwa how comes mmegain tena a lot of energy.
Nilikuwa system ilikuwa ina shut, nikasema we, but somehow I always just because I enjoy when the conversation is just vibing.
Mimi at some point nilikuwa nadhani utakuwa na beat na sioni.
Wapi? Tunaweza enda for the next 2 hours.
Umechangamka mbaya mpaka nashtuka.
Tuanze mushene zingine, tuanze kuongea juu ya watu kwa industry. Venye watu wana fake my life. Well, so people want to come and get dressed by Bolo Bespoke. People want to come and shop from the kids shop. Kamera ndio hiyo, wapate aje? Because you know pia tuko na watu wa Facebook pia na watch show. Wakasema, "Guy, sasa tunawapata wapi?" And I'm like, just go on Instagram, just write Bolo Bespoke. But well, kuna wale wanangoja mpaka waambiwe, "Haya, piga hii namba." Ndio hawa.
0715 140 140. That is Bespoke City. We are at View Park Towers, ground floor. Our shop ndo inakuanga na mirror display kubwa hapo View Park Towers. That is in Utalii Lane, karibu na Kemu University, Hazina Towers, nyuma ya Utalii House. We are off University Way. Baby Shop 07, no sorry. Baby Shop ni 011 77 27 778. That's our baby shop number. Una to reach, we deliver worldwide. Hakuna mahali hatupeleki kitu. Hata kama uko diaspora, we do fittings on a video call. Tunakwambia ubuy tape measure, tunakuguide on how to take fittings, and we send via DHL, via whatever means you will tell us to send. So please, shop with us.
They send via Nyamakima. Kuna inaenda Nyamakima, nguo inaenda hapo iko US. So the poll is out. Does Mueni look like Mungai Eve? Yes, 72%. No, 28%. Now you know.
Okay, I don't know my wife.
Now you know.
I don't know my wife.
Now you know. Msome tu vizuri kidogo, anakaa kidogo. Lakini sana kama Mungai Eve sasa a bit bigger. Because Mungai Eve tena ako a bit smaller.
Sliver.
Now the need version. Usha watch Ant-Man? Akivaa ile suti yake Mungai Eve. Mueni.
Ati nini hiyo mliwatch na Obinna inaitwa?
Babe, si niliwatch na Obinna wapi?
Nini?
Inaitwa Ant-Man.
Babe, ni nini niliwatch na Obinna?
Ant-Man. Oh, Ant-Man najua. No, nimeuliza sikuwa nasikia, nimesikia Ant-Man.
Babe. Mi nimewatch na Obinna wapi Ant-Man?
Oh.
Aya, simwambie sasa vitu tamu tamu alafu mkiss and then tumalize kipindi. Tumemaliza, it's 4 a.m.
By the way, the next month is my man's birthday.
Your man's birthday.
Yeah.
Why am I supposed to care about your man's birthday?
I'm telling you, I'm informing you.
Me, this nigga. Where, enda ucelebrate.
Just load your bundles.
Anyway, I'm messing with you. So plan?
Load your bundles.
Woo! My man. We, but Mueni una threatening watu sana. We pia utatutishia.
Si ulisema uko na Range Rover, sina Range Rover.
Kwani wewe ndo wakaanza kupenda?
Hello.
Load your bundles.
Oh wow.
Guess who is the newest? Ni nani anaingia Range Rover? Unaona venye? Nani alikuwa anaingia pale wrestling?
8th of October.
I'm joining you, bro.
8th of October.
Welcome to German Machines.
I'm joining you, bro.
Yeah.
I'm joining you, bro.
Karibu bro. Me, the more we win the better. Me, I know where we are from. So tukienda kwa convoy si wote tuko na marenji pia iko tu
I'm joining you.
Babe, umejuaje ni range na ni surprise na kufanya?
sawa.
Si range.
Ah, sawa. Hata ninyenyekee. Unajua mimi ni bwana ya tajiri.
Si range, babe.
So naweza ongea sana niharibu mambo. So acha nitulie.
Unazaribu mambo.
But 8th of October, watu wa load two bundles tu.
Mambo itachemuka. Wamama wengine, munaona? Munatizama. Socks, boxer na handkerchief nia.
Na vest. Ona vitu wa mama wengine wanafanya mabwana zao. TZG. TZG ya 10 million. Na kwanza ameoffer threats.
Masai?
Amesema 8th of October mnunue bundles. Wewe umekaza napo, oh babe, you know it's your birthday, boxer kwanza time toshi. Manini ziko nje. Think Mungu akiumba watu kuna wengine, but it's fine. Tutapigana siku ingine. Wengine kazi yao tu ni buy for me, buy for me, buy for me. Oh. Acha tusianze. Thank you guys for coming through. Asante sana. Kama una watch kipindi na hauja subscribe na mshene imekubamba surely. Wewe uko aje? Wacha wivu. Subscribe. Juu mshene imekubamba. Thank you guys for coming through. It's been a vibe. Mimi nimejibamba. Nice catching up. Bolo ile shughuli yetu tuipige. It's on like Donkey Kong. Alafu tuendelee. Si ndio? Any final words?
Well, subscribe to the Bolos family.
Okay, YouTube inaitwa Bolo's Family.
Yeah, the Bolos family.
Okay. Bolo, last words?
You forever my superwoman. I will forever love you. And you'll forever mean the world to me. And to our fans out there, we love you all. Continue believing in us. To our clientele, continue supporting us, continue shopping up from us, and continue spreading the good gospel of Bespoke City. To Obinna, thank you so much. A good show you're having. You know where you're from. We forge ahead always because we have greatness waiting for us ahead.
Amen.
Thank you for hosting us.
Thank you. You may now kiss the bride.
Gladly.
Tamwezi sema no.
Yeah.
Korir. Good night, good morning, depending on where you're watching this from. On Wednesday, it is time for Zabe. We're going to see you guys on Zabe 3 p.m. on Wednesday and on Friday, Pop the Balloon Show. Thank you so much for watching. Thank you so much for staying awake with us. We don't take this for granted. Maze, asanteni sana. Nyinyi mmetushikilia, and that's why I keep doing this thing for you guys. For my team, you guys are amazing kama kawaida. Maze, tumeisukuma mpaka 4. Kuna wale wamelemewa along the way, lakini wako hapa. But asanteni sana. Kuna wengine pia hawafai kuwa hapa by sahi, but bado wako hapa. Asanteni sana. Dapaman, Utawala. Oh, okay, it's fine. Kuna wale na watalala hapa ngoja asubuhi ndio watafute matatu. But thank you very much, guys. It's been an amazing. God bless you guys. See you on the next one. We out.